Nakukaribisha sana msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Utakumbuka Ushachelewa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo mtaalamu wetu alikuwa anampa somo mama yake huyo akamba mama kufikia nyumbani kwa baba yake. Alikuwa anamwambia kwamba najua hupendi nikuite mama, hivyo nitakuita Bijaya, ila sina maana ya kukuvunjia heshima. Kikubwa ni kwamba sihitaji kukukera. Watu wengi wanaamini kwamba mtoto anapokosea ni lazima adhibiwe, lakini wachache wanajua kwamba mama akimkosea mtoto anaweza kumvunja moyo zaidi ya adhabu yoyote ile. Maumivu ya mama kumdharau mwanae hayaumizi mwili, anaumiza roho. Na roho ikivunjika haijengwi kirahisi. Namaanisha mimi ni mwanao. Namaanisha mimi ni mwanao, ila uhalisia uko hivyo. Labda kama mimi sio mtoto wa mzee Habuka, labda mimi sio. Lakini kama Amari au Enzo akifanyiwa kama unavyonifanyia mimi kwa mtu mwingine, au Zahara au Ania. Bijaya alibaki kumtizama Jay akiwa anatamani kumtimua, ila maneno yalimgusa ndani kabisa ya moyo wake. Mama, sijawahi kukulazimisha unipende, maana upendo hauombwi kwa nguvu, hauuzwi sokoni, wala hauwekwi kama sharti la maisha. Lakini sio vibaya kujifunza kuheshimiana. Tunaweza tusipendane, lakini tukaheshimiana. Tunaweza tusikubaliane, lakini tukaishi kwa upole. Hii kutengeneza juisi, kupika supu, sio kununua upendo, ila ni kutengeneza mahusiano mazuri ya kifamilia. Na sio kama najipendekeza labda, lakini kama uwepo wangu hapa ndani unakunyima amani, usiwe na hofu kuniambia. Na kama unadhani kwamba nitakufanya uwe na maisha magumu kwa sababu ya kuwa hapa, niambie mapema tu ili nihamie hata kwenye nyumba ya mlinzi kule nje, au hata niondoke kabisa. Jay alitabasamu kidogo, ila sura yake ilionyesha huzuni yake. Mtaani niliishi bila mama wala baba, kwa maana mama yangu naye pia alikuwa ananichukia zaidi unavyonichukia wewe. Na ndio maana tokea nipo kwenye basi na kuja hapa sikuwaza kama nitapata mapenzi ya mama huko. Kama mama mzazi yako hakunipenda. Lakini mtaani nilijifunza kitu kimoja, kwamba amani ya ndani ni muhimu kuliko paa la kifahari. Kama sitakuwa sehemu ya amani yako, basi sitakuwa sehemu ya maisha yako. Mimi ni mtoto tu, lakini najua maana maumivu, najua harufu ya kukataliwa, lakini pia najua thamani ya upendo wa kweli. Hata kama siupokee kutoka kwako, bado nitaendelea kuutoa tu kwako kwa heshima. Bijaya alihisi kushindwa kujizuia machozi, alinyanyuka na kuondoka zake kwa mwendo wa haraka kwenda ndani. Jay alibaki kumtazama tu na kisha naye akawa ameondoka zake nje. Msikilizaji, tulikuwa tumeishia hapo patamu sana, lakini acha tuendelee katika sehemu ya 5 tupate kujua yaliyokuwa yamejiri zaidi. Mimi hapa, Director Owen Esi Hussein Vumbi ndo mtunzi wa simulizi yetu. Simulizi Mix ndo andaaji na kuna ipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kupata mwendelezo. Lakini ki VIP zetu unaweza kuipata yote sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Njoo pale, andika tu utakumbuka ukishachelewa. Utakumbuka ukishachelewa, basi utaweza kupewa maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Madam Luke alikuwa amemwonea huruma Jay, aliamua kumfuata nje, alienda mpaka kwa Sele getini. Je, aje hapa? Madam Luke alikuwa amemuuliza Sele. Nilimwona akiwa anaelekea kule upande wa nyuma kupitia huo upande wa kushoto, alijibu Sele. Madam Luke alikuwa ameelekea kule alipokuwa ameelekezwa na Sele. Ngoja tutizame sifa za Madam Luke, msikilizaji. Sawa eh? Madam Luke ni mnene, rangi wanaita maji ya kunde, ila anang'aa. Sura nzuri, shepu ndo balaa. Makalio makubwa sana, mahipsi na kiuno kilichojitenga vyema sana. Kifua ni balaa. Kingine maziwa makubwa, ila amesimama utazani sio mwanamama watoto wanne. Pesa zimemfanya awe kama mdada wa miaka 35, wakati kimsingi na miaka 40 na zaidi. Sasa siku hiyo ndo alikuwa amevalia vazi la gauni refu jepesi kwa kiasi na lina mpasuo mkubwa sana. Madam Luki alimuona Jay akiwa kai. Madam Luki alimuona Jay kajimenemea tu chini ya mti uliopandwa kama urembo kwenye bustani ya nyumba hiyo. Alipokaa Jay alifichwa na vichaka vya maua mazuri yaliyotunzwa. Kama sio kumtafuta singeweza kumuona, ila kwa kuwa alikuwa makini kuangaza aliweza kumuona mapema tu. Uzuri kwenye bustani hizi kuliwekwa viti. Jay alikuwa kwenye kiti akiwa kajinamia tu. Madam Luki alienda kukaa mbele ya kiti alichokuwa amekaa Jay. Jay mwanangu, alisema Madam Luki huku akiwa anamshika Jay mikono yake. Jay alinyanyua kichwa chake na kumtazama Madam Luki usoni. Kumbe umekuja mama, alisema Jay huku akiwa anamtazama Madam Luki usoni na kushika mikono ya Madam Luki vizuri. Kitu cha ajabu, Madam Luki alikuwa ameanza kuhisi aibu ya ajabu kiasi alikwepesha macho yake asitazamane na macho ya Jay. Jambo ambalo halijawahi kumtokea kumwonea aibu mwanaume kwa kiasi hicho, tena mtoto mdogo kama Jay. Pole Jay, kuna Kuvumilia tu, huenda mama yako hayupo sawa. Unajua umeongea maneno ambayo hata mimi ameniumiza hadi nimelia yani. Madam Luki alikuwa anaongea huku anatazama mikono ya Jay, sio kumtazama usoni. Kitu kingine kilichomshangaza ni kwamba mikono ya Jay ilikuwa inamsababishia msisimuko fulani hivi wa ajabu wenye raha. Alitamani Jay asimwachie. Mimi niko sawa kabisa. Mitaa ilinifundisha kuishi kulingana na nyakati. Hivyo nyakati kama hizi mimi nazimudu sana. Madam aliishia tu kuguna, maana hakuwa na cha ajabu. Msisimuko ulikuwa unazidi kupanda kwenye mwili wake. Huenda unafaa upate faraja au maneno ambayo ni chakula cha ubongo. Kutokana nilivyokuwa nimesikia unaongea na mama pale, nina machache sana ya kukuambia. Alisema Jay. Luki alikuwa anamuelewa, ila akili yake nayo ilikuwa inawaza ujinga zaidi muda huo kuliko hayo anayosema Jay. Akiwa mbele ya Jay, Madam Luki alikuwa amechezesha miguu yake na kufanya mpasuo kuacha mapaja wazi kwa asilimia kubwa. Sisi tuna wakati uliopita. Sisi tulifanya chaguzi ambazo labda hazikuwa bora zaidi. Hakuna hata mmoja wetu ambaye hana hatia kabisa, lakini sote tunapata mwanzo mpya kila siku kwa mtu bora kuliko tulivyokuwa jana. Kuna siku mbili tu katika mwaka ambazo hakuna kinachoweza kufanywa. Moja inaitwa jana na nyingine inaitwa kesho. Hivyo leo ni siku sahihi ya kupenda, kuamini, kufanya na kuishi zaidi. Jay alikuwa ameongea maneno hayo mazito sana, ila macho yake yalikuwa yapo kwenye paja la Madam Luki. Hata Madam Luki naye hakujibu, maana msisimuko uliotoka mikononi na kuhamia sehemu zingine. Madam Luki sasa alikuwa ameanza kumtazama Jay kwa jicho legevu lenye uhitaji wa kitu fulani. Jay kwa kuwa mwenyewe ni mpenda chini hakuwa na la kuhoji zaidi. Mkono wake ulitoa kwenye paja la Madam Luki na kuanza kuupapasa. Msisimko wa ajabu ulitoka kwenye paja la Luki hadi kwenye shamba la bibi, kushtua kundi lililokuwa katikati ya matuta mawili. Luki alijikuta akiwa anapandisha gauni lake ili Jay acheze vizuri na paja lake. Jay alikuwa amevuta kiti na kumfanya Madam Luki awe karibu naye. Mkono ulizama ndani ya gauni ukipita kwenye paja nene laini la Madam Luki. Mkono wa Jay bila aibu kwa mama huyo, mkono ulifika kwenye chupi ya Madam, na uzuri mama wa mjini hakuwa amevaa taiti. Jay alichezea kitumbua kikiwa ndani ya chupi kwa dakika kama 3 hivi. Madam alitangaza kuvunja dafu. Jay nako ashui haya. Madam Luki alikuwa ameshangaa kupasua dafu kirahisi hivyo, ila alikiri hajawahi kupata raha kama hiyo kwa kuchezewa tu. Jay alizamisha mkono kwenye kiupi na kuzamisha kidole cha kati kwenye kitumbua ambacho kishaloa baada ya kuvunja dafu. Kitendo cha kidole kuzama, Luki alikuwa amepasua tena dafu. Alitaka kupiga kelele, Jay akawa amemziba mdomo. Jay, nitie kidogo, alisema Luki kwa sauti ya kuzidiwa na hamu, huku akiwa anaishika suruali ya Jay ili kuivua. Jay alitazama huku na kule, hakuona mtu. Alitambua kwamba wakilala kwa chini hakuna wa kuwaona, ila hofu yake ilikuwa ni kwenye sauti. Ila hamu ni mwanaharamu bwana, hakujali. Alimvua Madam Luki chupi na kupandisha gauni lake akamlaza kwenye nyasi ndogo ndogo zilizopo kwenye bustani hiyo zinazotunzwa. Madam Luki alipanua mapaja yake mpaka mwisho, kisha akashusha suruali na boxer, akashika tango lake vizuri na kulilengesha kwenye kitumbua na kuzamisha taratibu sana. Kitendo cha kutango kuzama taratibu likigusa kila kuta zote za kitumbua likisababisha Madam Luki kuvunja dafu tena kwa mara ya tatu. Jay alianza kupiga tango kwa kasi ili wamalize haraka, maana mazingira sio rafiki. Mkono mmoja ulikuwa ilibidi autumie kuziba mdomo wa Madam Luki ambaye alikuwa ameanza kupiga kelele. Ndani ya tena Madam alivunja dafu mara 8. Ni hatari hiyo. Jay aliona anaweza asipige mshindo mwisho akafumwa hapo. Aliweka mguu mmoja wa Madam begani na mkono mmoja akawa ameziba mdomo wa Madam na mkono mwingine alikuwa na binya kalio mmoja la upande wa mguu ambao ulikuwa uko begani. Jay alipiga tango kama dakika 12 hivi kisha akapiga mshindo kipindi Madam Luki anapiga mshindo zaidi ya mara 4 na sasa alikuwa anaona kama kitumbua kinawaka moto. Jay alijitoa kwa Madam baada ya kupiga mshindo kama kawaida japo kwa haraka haraka, ila Jay alimfutafuta Madam na kumrudisha nguo ikae vizuri. We Jay, una nini we mtoto? Mbona mtamu kupita kiasi? Jay alitabasamu tu. Nenda kajiweke sawa bafuni. Mimi naenda kuoga. Sawa jamani, mpaka natamani sijui hata nikuite mume. Madamu Luki alikuwa ameenda zake ndani moja kwa moja bafuni. Sebleni alipita kwa aibu ambapo aliwakuta Masha na Suma akiwa anaangalia TV na Ula alikuwa yuko jikoni anapika cha mchana. Alihisi kama vile amemuona alivyokuwa analiwa.
Jay naye aliingia ndani sebuleni akawakuta Masha na Suma kama kawaida yake, hakupita kimya kimya, aliwaanika kidogo. Kama nikiona walembo kama nyie sitazami TV na waangalia nyie muda wote. Suma alicheka kwa aibu kidogo huku Masha naye akiwa anacheka kwa nguvu. Na sikujua tu uko wapi, ila ni bora kukuangalia HB kuliko hata TV, alisema Masha. Jay alikuwa amecheka na kupita zake kuelekea chumbani akiwa anaukaribia mlango alimuona Bijaya naye akiwa anatoka chumbani kwake. Usihame chumba wala usiondoke, Bijaya alimwambia Jay huku akiwa anampita kuelekea sebuleni. Bijaya alizani Jay ndo alikuwa anaenda kutoa vitu vyake ndani, kumbe alikuwa anaenda kuoga baada ya uzinzi wake huko nje. Asante mama, alijibu Jay na kuzama zake ndani huku akiwa anatabasamu. Hapa ni rahisi kwa sababu watu hawana roho mbaya, ila kuna namna tu hawako sawa, alijisemea Jay huku akiwa anazama zake bafuni baada ya kuvua nguo zake. Jay alikuwa ameoga akiwa na furaha kuona Bijaya akakunjua roho yeye kuishi nyumbani hapo. Alibadili nguo na kutoka zake nje ili anafika sebuleni alipishana na Amari aliyekuwa anamvuta Masha na kuingia naye chumbani kwake kama vile wana ugomvi. Jay alibaki kasimama akiwa anashangaa. Dakika tatu baadaye alianza kusikia miguno na sauti za mikono kama mtu anapiga makofi. He, kumbe Jay alikuwa ameondoka baada ya kuona maajabu. Alikuta Ura anatenga chakula mezani huku Bijaya na madam wakiwa wamekaa mezani kwa ajili ya kula. Suma alikuwa yupo anatazama TV. Je, alitaka kupita kuelekea nje. We, njoo ule hapa, Bijaya alimwambia Jay. Asante mama, mimi sina njaa sasa hivi, Jay alikuwa amemjibu Bijaya kwa heshima sana. Ura, niletee huyo mtoto hapa aje kula, Bijaya alimwambia Ura. Ura kwa haraka sana kaenda kumkinga Jay kwa mbele. Cha ajabu mzuiaji alikuwa ameanza kuhisi aibu. Twende ukale, mama kasema. Ura alikuwa ameongea akiwa na aibu, alijikaza tu kumtizama Jay. Jay alitabasamu huku akiwa anatazama kisura cha kitoto cha Urania. Ana miaka 22 la ukimtazama ni kama ana miaka 15 hivi. Kisura jinsi kilivyo cha kitoto. Ni busu ndo nitaenda kula, alisema Jay akimtazama Ura. Hi, wewe Jay, una matatizo eh? Unasemaje? Bijaya alimuuliza Ura. Eti ni mbusu ndo aje kula? Alijibu kwa mshangao Ura. Bijaya alicheka kidogo. Sasa unataka mwanangu asile au? Mama, aliita Ura kwa kulalamika. Mbusu mwanangu ili aje kula. Au unataka kumua njaa au? Suma alibaki kucheka akiwatizama Jay na Ura huku Madam Ruki akiwa anamtizama kwa jicho la wivu. Ura kwa uoga alimsogelea Jay akionekanika anataka kweli kumbusu. Alifumba macho ili kutekeleza tukio lake bila kumuona mlengwa, maana alikuwa na aibu kali sana. Atwe tukale, Jay alimwambia Ura ambaye alikuwa amefumba macho yake na kushusha pumzi nzito sana. Jay alienda kukaa mezani tena pembeni ya Bijaya ambaye alitabasamu tu. Maneno ya Jay yaliyeyusha kabisa moyo wake wa chuki wa Bijaya. Chuki yake ikaonekanika kama jiwe, ila ilikuwa ni barafu gumu ambalo maneno yenye ukali wa jua ya Jay. Kutoka kwenye chuki hadi kujikuta akiwa anampenda ni ndani ya dakika kadhaa tu. Ura alimpakulia chakula Jay na kuanza kuondoka. Wewe njoo ule, Jay alimwambia Ura. Sisi tunakula ndani. Oh, nimesema njoo ule. Ura alibaki kumtizama Bijaya ambaye naye alikuwa anawatizama tu kwa kana tabasamu tu. Njoo mwanangu, anapenda kukuona wewe. Wakacheka kidogo. Na wewe njoo ule hapa, Jay alimuita na Suma. Wote walikuwa wamekaa mezani na kuanza kula. Bijaya mida hii ndo alikunywa juisi alikuwa imetengenezwa na Jay. Alijikuta akiwa anamtazama Jay kwa mshangao. Jay, umetolea wapi ujuzi wa kutengeneza juisi kama hii? Mama, unajua kule Kakala tunajifunza mambo mengi sana. Mapishi na utengenezaji vitu kama hivi. Hongera kwa kweli. Asante mama. Umfundishe Ula wana tutengenezea. Maana sihitaji kukuona ukiwa unaingia jikoni kupika pika kuanzia leo. Hata supu mama, maana supu yake ilikuwa tamu hatari, alisema Suma. We Suma, sio supu yangu wewe. Sema supu ya ng'ombe. Walicheka baada ya Jay kusema hivyo. Madam Luki alikuwa kimya maana alishikwa na aibu vibaya sana. Ila Jay, naomba uongee na kakako mwanangu, tabia yake anayofanya sio nzuri. Tabia gani mama? Hii ya kuja kuna kuvuta vuta tu mtoto wa watu anaenda naye chumbani huko. Bijaya yale maneno ya Jay yalimbadilisha pakubwa sana kifikra. Awali alikuwa anaona sawa, ila sasa alikuwa amevuta kama Masha ni mwanae halafu anafanyiwa anavyofanyiwa na Amari. Na Bijaya aliamini kama yeye kabadilika kutokana na maneno ya Jay, basi ana uwezo hata wa kumbadilisha Amari. Kwanza asante sana mama, hii nafasi ya kuaminika kwa kiwango hicho sijawahi kabisa kupewa hata na mamangu mzazi. Ila kama umeweza kuniamini mimi naweza kuwa tiba kwa tatizo hilo la kaka, na kuahidi kabisa kwamba nahakikisha nabadilika. Jay alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kainua kichwa kidogo kutoka kwenye sahani na kumwangalia Bijaya kwa utulivu sana. Mama, kwanza kabisa naomba niweke sawa jambo hili hapa. Watu huona dhahabu kwa mwangaza wake, lakini thamani yake haimo kwenye kung'aa kwake tu.
bali ni kwenye kazi yake ya ndani. Masha anaweza kuwa maskini, lakini labda ndiye ambaye anayemsaidia Amari asivunjike kiakili. Kuna watu tajiri ambao hawana amani hata kidogo. Wana kila kitu, magari, pesa, nyumba, lakini moyo wao ni uwanja wa vita. Mapenzi ni biashara ya kubadilishana mali, ni biashara ya kubadilishana utu. Kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuipooza roho ya Amari wakati dunia imemkataa, huyo sio mtu wa kupuuzwa. Sio lazima Amari ya moyo Masha, lakini kama moyo wake unapata utulivu kwake, basi tusiingilie kwa dharau, bali kwa busara. Madam Luke alimtazama Jainani kwa mshangao. Ura alinyamaza, Suma alimeza mate kwa taratibu. Masha sio tajiri, ila thamani yake huenda ni zaidi ya utajiri. Yeye waga ni tulizo la Amari. Naamini Amari hashindwi kupata mwanamke mzuri zaidi ya Masha. Ila mbona anamfuata Masha tu? Mimi nitafanya kwa upande wangu, ila ni vyema na nyie kama wazazi fanyeni kwa upande wenu. Masha ana nafasi kubwa mno kwa furaha ya Amari, na hiyo ni thamani ambayo watu wengi sana wanaitafuta kwenye maisha yao. Na kwa familia kama hii yenye hadhi na jina, tusisahau mtu asiye na jina anaweza kuwa ndiye anayehifadhi jina hilo lisianguke. Kimya kilitawala tena mezani. Bijaya akamtazama Jenani kwa macho aliyokuwa amejaa tafakari. Kwa mara ya kwanza Bijaya akanyanyuka na kumkumbatia Jay. Una akili na upendo wa pekee sana. Una busara, hekima na heshima ya hali ya juu sana. Mimi niko tayari kwa sasa hivi hata kama Amari atamua Masha. Kikubwa amtunzie utu wake. Bana Je, ameanza kuwa muhimu kwenye familia? Tamu sana hii. Acha tuendelee. Bijaya aliongea baada ya kumwachia Jay aliyekuwa amemkumbatia. Sawa mama, mimi nitazungumza na kaka Amari. Haya, alafu Ura na Suma kuanzia leo mtakuwa mnakula hapa mezani na sisi. Bijaya alipata somo kubwa sana tu la utu na thamani ya ubinadamu. Asante sana mama jamani. Ura na Suma walifurahi sana kuambiwa hivyo. Huku akimtizama Jay, mtu ambaye ameleta mabadiliko makubwa ndani ya nyumba hiyo kwa muda mfupi mno. Muda huo alikuwa amefika Masha kwenye meza ya chakula. Kwanza Masha alishangaa kuwaona Ura na Suma wamekaa kwenye meza ya chakula pamoja na Bijaya. Alishindwa kuficha mshangao wake Masha. Vipi Shem, mbona umedua? Jay alikuwa amemuuliza Masha. Hamna Shem, Jay, nimekuja kumchukulia Amari juisi. Masha alikuwa anajishtukia kumuita Jay shemeji kwa sababu anajua yeye ni chombo cha burudani tu kwa Amari. Najua unashangaa kuona wenzako wako hapa. Kwa taarifa yako, hii ndo sehemu yenu ya kulia chakula. Bijaya alikuwa ameongea kwa furaha na utani kumwambia Masha. Masha moja kwa moja alitambua kuwa huyo ni Jay. Bado alishangaa Bijaya si ndio alimwagia supu asubuhi. Ila achana na hayo, ila alikuwa ameshindwa kujizuia kuuliza kuhusu Jay. Mama Jay ndo akaleta haya mapinduzi humu ndani. Ndio mwanangu, Jay ni mtu na utu wake. Jay anajua sana thamani ya binadamu. Masha alifurahia wazi kabisa, ilionekanika furaha yake kwa ukubwa sana. Huyo mwenzio yeye hajikula? Bijaya alimuuliza Masha. Masha alishangaa tena maana Bijaya huyo mwenzio yeye hajikula. Bijaya alimuuliza Masha. Masha alishangaa tena maana Bijaya hajawahi kabisa kumzungumzia yeye kama mwenye uhusiano na Amari, ila siku hiyo alikuwa ameongea kama vile ni mkewe. Kasema nataka juisi tu. Masha alipeleka juisi kwa Amari chumbani ambapo alimkuta akiwa amejilaza anaonekanika bado na mawazo mengi sana. Haya, amka unywe juisi boss. Masha alikuwa amemwambia Amari kwa kanaweka juisi mezani. Sauti ya Masha waga inampa Amari faraja fulani hivi, ila anakaza tu fuvu. Amari alikunywa juisi hiyo na kujikuta akiwa anakodoa macho kwa mshangao. Hii juisi ametengeneza nani? Masha alikuwa ametabasamu kidogo kisha akamjibu, mdogo wako Jay. Huyu mtoto anajua mambo mengi sana. Hebu nipe t-shirt yangu hapo kwanza niende kuongea naye hapo. Unajua asubuhi ile supu yake ilinifanya mimi nikajisikia unajua asubuhi ile supu yake ilinifanya nijisikie fresh sana. Masha alimpatia Amari t-shirt huku akiwa anatabasamu tu. Amari akatoka kabisa hadi sebuleni ambapo hapo na hapo alikuwa ameshangaa kukutana mamake Suma, Ura na Jay wapo pamoja mezani, wanaonekana kuwa na furaha sana. Mama, wewe na Jay? Halafu wengine mezani. Yote ni Jay mwanangu. Anajua kuunganisha watu hata kama hamjavunjika awali, analeta mshikamano zaidi. Sawa, vipi je, umemaliza kula? Ndio bro. Hebu njoo tuzungumze kidogo mdogo wangu. Jay alikuwa anazidi kujisikia furaha tu moyoni mwake kuona watu wa familia hii wanazidi kutambua kama yeye ni wao na ni miongoni mwao. Jay na Amari wakawa wameketi kwenye viti vya bustanini. Kwanza samahani mdogo wangu, najua mimi ndiye kaka yako mkubwa, alafu sijaonesha jinsi kaka anatakiwa kumpokea mdogo wake ambaye hajawahi kumuona. Ila najua kama yupo. Ina maana nilikuwa natakiwa nionyeshe uzito wa kuto kukuona ndugu yangu kuanzia una umri 0 hadi sasa hivi na miaka zaidi ya 20. Samahani sana mdogo wangu Jenani.
Amari alikuwa ameanza kwa kuomba radhi kwa mdogo wake. Ilikuwa ni msamaha wa dhati ambao Jay hajawahi kabisa kuupata kwa ndugu zake. Jay akamtazama kaka yake kwa macho yenye furaha na utulivu. Usijali kaka. Jana nilimuuliza Ania akaniambia kwamba mapokezi yako yanachanganyika na mambo yanayokuandama kazini. Oh, kumbe. Basi je, unajua sana kujali ndugu. Mwingine asingehitaji kutambua zaidi, angeona tu kwamba na yeye pia vimbe tu yani. Hapana kaka, siwezi kutokujali. Mimi nahitaji kila ndugu yangu awe na amani. Asante jirani. Kweli mambo ya kazini yananisumbua sana. Kuna jamaa ananiingilia sana kazini yani. Anaingilia sana kazi zangu. Kama leo jamaa katoka kuzindua bidhaa juisi, ila ni wazo langu mimi ambalo nilikuwa nimelipeleka maabara lifanyiwe kazi na shangae kazindua yeye. Wakati mimi niliambiwa kwamba sio bidhaa ya kiwango. Na ndio maana ikawa inasuasua sana maabara. Kila wakati huyo jamaa amekuwa ni kikwazo sana kwangu. Kiasi mimi naonekana ni mzembe kabisa yani. Mzee Abuka naona mzembe, ila hata baadhi ya wafanyakazi wananidharau pia. Jari mtazama kaka yake kwa sekunde kadhaa akaona wazi kabisa kwamba anaumia sana Amari. Naona kwamba siwezi. Nafasi niliyopewa hainifai. Naona wazi kabisa kwamba sina uwezo wa kubeba nafasi kubwa, sina uwezo wa kuwa kiongozi. Au na kila kitu unachokihitaji, huhitaji muda zaidi. Unahitaji usumbufu mdogo. Huhitaji motisha, unahitaji kudhibiti. Huhitaji rasilimali zaidi, unahitaji ubunifu. Huhitaji bahati, unahitaji maandalizi. Huna haja ya kuwa na shughuli nyingi, unahitaji kuwa na umakini. Huna haja ya kujua kila kitu, unahitaji tu kuanza. Jana kwa amezungumza akiwa serious kabisa. Amara akamtazama Jay, maneno alikuwa amemuingia, ila ni kama bado hakumuelewa vizuri. Una maana gani mdogo wangu? Bila shaka una vikao kabla ya kuwaza ubunifu wa bidhaa. Na ukishawaza bidhaa unapeleka wazo kwa watu wako kupitia vikao labda. Sijui sana masuala hayo mimi. Ndio hivyo, ni hivyo hivyo. Leo acha nitumie akili ndogo kukushauri. Ndio hivyo hivyo. Sawa, leo acha nitumie akili ndogo kukushauri. Sijui kuhusu kampuni wala sijasomea, ila nina mengi nimefunzwa na mtaa. Najua huyo asimoka na kuweza sehemu gani na gani. Amari alikuwa amekaa kwa umakini, aliamini kama je kaweza kubadilisha baadhi ya tabia ndani ya nyumba hiyo kwa masaa kadhaa tu, basi anaweza kumshauri wazo zuri. Kaka Amari, dunia ya ubunifu ni kama uwanja wa vita. Haushindi kwa misuli, unashinda kwa akili, ustahimilivu na mikakati. Ukiona mtu anakufuata kivuli chako hadi kwenye fikra zako, basi fahamu kuna kitu kizuri ndani yako anataka kuua. Kwanza kabisa, acha kushiriki mawazo nyeti bila kuwepo na hati ya usiri, hata kama ni kampuni ya familia. Tumia barua pepe rasmi zenye timestamp ili kila wazo liwe na rekodi ya nani alikuwa ametoa na lini. Pili, weka timu yako karibu, wasaidizi wa kweli, waaminifu, lakini hata hivyo hakikisha kuna version control ya kila sampuli au nyaraka. Ukihisi kuna mtu wa maabara kahongwa, tafuta mtu wa nje wa kureview kwa siri. Kuna watu kazi yao kureview, tafuta bila kumwambia mtu. Ripoti feki huwa morali. Boresha mbinu zako za kupata data moja kwa moja kutoka wateja. Tumia QR codes au feedback digital system inayoweza kudirect kwako bila kupitia kwa mtu mwingine. Usijibu fitina kwa hasira. Panua heshima yako kwa matokeo. Kama wanakuita mvivu, basi fanya kazi yako na uipige picha vizuri. Watu huamini picha kuliko porojo. Na la mwisho kuhusu focus groups, tengeneza timu yako ya wateja wa siri, watu huru ambao hawajulikani. Wafanye majaribio ya bidhaa zako kwa siri tofauti na wale wa kawaida. Hata kwenye vikao vyako pia ikiwezekanika wasizidi watu watatu, ili iwe rahisi kujua nani anakusaliti. Alikuwa ametoa maelezo hayo na kumtazama kwanza kakake ambaye alikuwa kaganda na mshangaa tu. Kiasi je hakuelewa kama kaka yake alikuwa kamuelewa au kaona mawazo ya kitoto. Unajua kaka, tatizo langu wanaochukia kazini sio kwa sababu ya makosa yao, ila ni kwa sababu ya ubora wao. Usikimbie kivuli, kiking'aa zaidi ndio dalili zake za kupotea sasa. Amari alinyamaza kwa muda akamwangalia Jay kwa mshangao. Je, wewe kwa nini umechelewa kuja hapa nyumbani lakini? Mbona nahisi kukuhitaji zaidi nilivyokuwa nadhani? Jay alitabasamu furaha kusikia anahitajika na kaka yake huyo mkubwa kabisa. Amari alitoa simu yake na kumpigia Oscar. Wewe uko wapi? Poa, njoo hapa au mara moja. Amari alikata simu. Ngoja aje huyu jamaa tujadili naye hapa. Je, wewe ni sehemu ya mabadiliko yangu mapya kabisa yani.
Muda huo waliona gari la Ania lilikuwa linaingia, likaenda kusimama kwenye maegesho, kisha Ania akawa ameshuka mbio na kuja kumkumbatia Jay. Unajua nilikumisi sana kakaangu. Nilikuwa naona nachelewa. Nisingekuwa na wageni kazini ningerudi mapema sana. We mshenzi, ndo salamu hiyo? Ama nilimwambia Ania. Usinichanganye kwanza, mbona umekana kakaangu? Nikuulize kwa nini umekuja tu hapa na kuanza kumshikashika mdogo wangu? Doko, mbona humu ndani watu mnashobo na kakaangu? Jay alibaki kucheka tu, utani ulikuwa ni mwingi sana kumaanisha furaha. Sasa sikia Jay, naenda kuoga, nikirudi twende shopping kidogo ung'ae kakaangu. Maana naona baada ya zile nguo za safari umebaki na maraplapu tu. Sawa dada mtu. Jay alikuwa amefurahia sana hapa, alikuwa amekutana na upendo wa kweli wa ndugu tofauti na kule kwa mama yake. Sasa tunamaliza jambo fulani hapa tutaondoka naye. Amari alikuwa amemwambia Ania. Poa, mtanishtua basi. Dakika 20 baadaye Oscar alikuwa amefika, aliungana na Amari na Jay. Baada ya Amari kuwatambulisha Jay na Oscar, mazungumzo yalianza. Jay akarudia kuambia zile mbinu za kukwepa hila za makubwa. Oya Amari, hichi kichwa kilikuwa wapi miaka yote hii? Hii ndo nchi ya ahadi hii sasa. Oscar alifurahia sana baada ya kusikia mipango ya Jay mpaka alishia kutokana na matusi. Sasa hivi mipango ni mimi, wewe na mtu watatu ni Jay. Basi tukifeli na maana sasa hivi mipango ni mimi na wewe, mtu watatu ni Jay. Basi tukifeli na maana tulia wewe, mimi na wewe watatu Jay, tulia wewe, mimi na wewe watatu Jay, hiyo maana yake tatizo limeisha. Je, nani alizidi kuwashangaa tu baada ya kuamua kuwapa wazo la bidhaa mpya ya juisi. Nimefikiria, kwa nini msijaribu juisi ya miwa iliyochanganywa na chenza? Hizi ni bidhaa mbili za asili zenye ladha tofauti lakini zinazo komplimentiana sana. Miwa ina utamu wa kufurahisha, chenza ina chachu ya kipekee. Ukichanganya kwa kipimo sahihi unaweza kupata ladha mpya inayosisimua ulimi. Oscar akasimama kidogo, akamwangalia Jenene kwa kama haamini anachokisikia. Jenene akaendelea, changanya sehemu 7 za juisi ya miwa, sehemu 3 za juisi safi ya chenza. Kisha ongeza tone la tangawizi kwa kila lita moja. Hiyo inapunguza tabia ya sukari kusababisha kizunguzungu na pia inaongeza ladha ya zinc ambayo wengi hupenda. Ukiweka kwenye chupa ya glasi ya mililita 350, hakikisha unatumia pasteurization ya joto usivuke 65, maana unaua enzymes muhimu ambazo huongeza perceptive ya asili. Limao kidogo tu, sio kemikali. Amara akashindwa kujizuia, alisimama na kumkumbatia Jay kwa furaha. We, ni kichwa gani mdogo wangu wewe? Wewe sio mkemia, sio nutritionist, sio mfanyabiashara, lakini una akili ya kujua haya mambo yote kweli? Jay, hii idea tunaweza kuvunja masoko ya wasee wote kwenye hii nchi. Hii ni beyond kawaida. Ladha ya miwa na chenza. Hakuna kampuni imefikiria, alisema Oscar kwa furaha sana. Oscar yeye kila baada ya neno litusi. Jay, leo najua kwamba wewe ni kiungo muhimu sana wa familia hii. Na kutaka kwenye timu yangu rasmi. Astaki cheo kaka. Nataka familia yetu inuke. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, sio wazo tu. Ila nina ideas nyingi sana kuhusu nafasi yako. Watakuheshimu wao mbona? Ehe, wazo jingine la pili. Je, hebu tupe maadili. Oscar aliuliza kwa shauku sana. Kuna kitu kingine nataka mzingatie. Ngozi ya kasakenge. Amari na Oscar waliongeza umakini kwa kuwa wanajua kuhusu kasakenge. Ni rasilimali ya kipekee mno ambayo haijaanza kutumika kibiashara hapa nchini. Ngozi yake ina muonekano wa kipekee wa texture. Ni laini lakini imara, na inapovilingishwa haipotezi muundo wake. Ukitumia kutengeneza mabegi, wallet, mikanda au viatu, unapata bidhaa ya kiwango cha kimataifa. Unamaanisha tunaweza kuanzisha mstari wa bidhaa mpya kutokana na ngozi hiyo tu? Akauliza Oscar. Ndio, tunaweza kuanzisha Salihabu Leather. Ndio, tunaweza kuanzisha Salihabu Leather Exotic. Ndio, tunaweza kuanzisha Salihabu Leather Exotic. Bidhaa za kipekee zenye asili ya kikua. Kasakenge ni wa nadra, hivyo kila bidhaa Itakuwa limited edition, bidhaa za kifahari hazipatikani kila mahali, bei ya juu, hadhi ya juu. Unatoa wazo la biashara lenye hela na hadhi kwa wakati mmoja, alisema Amari kwa tabasamu. Na tukiongeza storytelling kwenye bidhaa kwamba ni bidhaa ya asili, imetoka kwenye mnyororo wa uzalishaji wa kijani na imefanyiwa kazi na vijana wa kisayadi, tunaweza kuvuta masoko ya nje. Tunachohitaji ni leseni ya uhifadhi na ruhusa ya kutumia malighafi hiyo kihalali. Na hilo jina Kasakenge unadhani watu watalipokea vipi? Akauliza Oscar. Tutalibrandi upya. Tutaipa jina la kipekee kama Kengex au Kasa Gold. Kitu cha kuvutia kisasa lakini chenye mizizi ya bua. Jay, bro, una akili za kutisha eti? Ayo umeona sasa. Hii mipango ili isiwe na mambo mengi na kufeli, tunaweza kufanya kazi na watu wa nje wa kampuni kabisa. Wewe una watu? Akauliza Amari. Yes. Kule Kakala kuna rafiki yangu anaitwa Samadu. Huyo jamani mzuri wa kutengeneza viatu na mikanda ya ngozi ya Kasakenge. Ila kuna mdada mmoja anaitwa Vivian. Huyo anajua kutengeneza mabegi na mikoba. Wanajua sana. Ila wanakosa tu vifaa. Mbona kama una full package mdogo wangu? Akauliza Amari. Hata kwenye juisi pia nina mtu. Dada mmoja anaitwa Latifa. Kikubwa ni kumtafuta tu mtaalamu mkemia. Watafanya kazi pamoja. Na kuelewa hawa watu tunafanya nao kazi. Tutafuta vifaa kisha tutawapelekea huko huko. Kwa awamu hii hapa ya kwanza, alafu bidhaa kama zikipokelewa sokoni tunajua nini cha kufanya na hao watendaji wake. Asante mdogo wangu. Unajua umenishusha mzigo mzito sana ndani ya moyo wangu, japo bado hata kama sijakamilisha. Usijali kaka, mimi ni mdogo wako na ni sehemu ya maisha yako pia. Asante. Una mpango mwingine? Kwa sababu nataka nirudi kwa kishindo kwenye kampuni niwe na dunia yangu. Hapo umefika kaka. Sio kwenye kampuni, hautakuwa na mpinzani hata nje ya kampuni. Utawakimbiza watu wengi sana. Oscar na Amari wote walitulia kumtizama Jay. Alikuwa anatoa mpango gani tena? Kuna hii mafuta ya Kasakenge. Moja ya sehemu muhimu sana ya Kasakenge ni mafuta yake ya asili. Mafuta haya ni ya pekee kwa sababu yana asidi ya linoleic, vitamin E na anti-inflammatory properties. Hii inamaanisha nini? Yanasaidia katika kutibu ngozi iliyoathirika, kuondoa makovu, kulainisha ngozi kavu, hata kung'alisha ngozi kwa njia ya asili. Tunaweza kutengeneza bidhaa ya premium tukaita Kengex Natural Oil au Salihab Gold Drops. Mafuta yatakuwa na viambato vya asili tu, hakuna kemikali. Target market itakuwa ni watu wenye matatizo ya ngozi kama eczema, ngozi kavu, makovu ya acne na hata wale wanaotafuta ngozi inayong'aa kiasili bila bleaching. Wow, ni kweli watu wanahangaika na ngozi kila siku ese. Ukitazama Instagram matangazo ya creams tu kila kona, alisema Oscar. Na wengi wao wanapata matatizo zaidi. Mafuta yetu yakiwa organic na yenye matokeo halisi, tutakuwa haraka sana. Tufanye majaribio. Tutafute wateja wa mwanzo kupitia dermatologists, influencers wa urembo wa kiasili. Je, unapaswa kuwa kwenye utafiti rasmi kabisa? Unaongea kama daktari wa ngozi mwenye PhD, alisema Amari kwa mshangao. Maisha mtaani amenifundisha kusoma watu na matatizo yao. Nikiona shida nafikiria suluhisho. Watu wanahangaika na ngozi zao kila siku na wengi hawawezi kumudu bidhaa za bei kubwa kutoka nje. Lakini tukiwaletea suluhisho lenye mzizi ya hapa hapa, tunawasaidia na tutapata faida halali. Sawa dogo. Hapo bado utendaji, lakini tunaenda kupeleka vifaa Kakara, maana ni swala dogo sana kuvipata. Wewe tu bro. Poa, tutaenda kesho kutwa. Waliweka makubaliano yao, kisha Oscar akawa ameondoka zake huku akiwa na matumaini makubwa ya ushindi wa jambo lililokuwa linawasumbua kwa muda mrefu. Sasa bro, nikuulize swali samani, lakini kama nitakuwa nimevuka mipaka kakaangu. Uliza tu mdogo wangu, usiwe na hofu. Alikuwa amemtazama kaka yake kwa sekunde kadhaa, aliwaza jinsi ya kuongea naye bila kumtoa kwenye hali ya furaha aliyokuwa ameipata. Kuna kitu gani special kwa Masha? Amari alitabasamu kwa upana baada ya swali hilo. Swali zuri mdogo wangu. Wewe ni kati ya watu wachache ambao huaga wanapenda sababu na sio kulaumu. Na kujibu kama mdogo wangu na mwanaume mwenzangu. Iko hivi. Mwanzo nilikuwa sijui suluhisho la kutuliza hasira au hali ya kuvurugwa. Nilikunywa pombe nikavuta hadi bangi ila hazikusaidia. Nikajaribu kufanya tendo baada ya kuwa na hali hiyo.
Kiukweli mara ya kwanza kabisa nilimuomba Masha naye alikubali. Sijui kama alikuwa na hamu pia au ni hali tu ya kulinda kibarua chake kwamba akikataa anaweza kufukuzwa kazi. Ila alikubali. Nikafanya naye, nikajikuta nikiwa narudi kwenye hali nzuri kabisa. Kutoka hapo nilijaribu kufanya na wanawake wengine ila haikunisaidia. Kama nina hasira ndo zinazidi mara mbili, kwanza sifiki mshindo hata nifanye kiasi gani. Ila kwa Masha sichukui hata dakika 10 lazima nidondoke kiuno. Jay alicheka sana leo, alikuwa ameweza kuona ucheshi wa kakake Amari. Hata mama yao Bijaye pia alikuwa ameshangaa kumuona Amari kwenye hali kama hiyo, kipindi anamsindikiza rafiki yake Ruki kwenye maegesho ya magari. Yaani Jay kaja kuongeza furaha ndani ya nyumba hii, alisema Bijaye akiwa nje ya gari la Madam Ruki wakiwa wamesimama. Ndio nilikuwa nashangaa unaweza kuwa katili kwa kijana mwenye roho nzuri kama yule. Unawezaje? Hakuna mambo tu shogangu hayakuwa sawa, ila kwa sasa hivi najiona anampenda sana huyo mtoto. Natamani angefika muda mrefu sana kwenye nyumba. Kwa kweli, mwambie anakuja kunitembelea. Kwanza aje kesho nyumbani aje kula cha mchana. Kiukweli nimependa sana busara zake. Sawa nitamwambia, ila sio kesho. Mimi mwenyewe hapa nahitaji kukaa na mwanangu. Ujue ndo kwanza na siku moja tu hapa. Kwani akija ndo anahamia? Nitamwambia. Huku kakake stories zilikuwa zinaendelea. Usicheke sasa, alisema mama alikuwa anacheka pia. Du, sawa. Alafu ni mtaalamu sana. Japo kiukweli huwaga sizingatii burudani yake, mimi najizingatia mwenyewe tu. Da, nimependa jinsi unaongea ubora wake na kuelezea udhaifu wako pia. Sasa kakaangu ambaye da, nimependa jinsi unavyoongea ubora wake na kuelezea udhaifu wako. Sasa kakaangu ambaye napenda uwe na furaha ya kudumu. Unaonaje huyo Masha ukiwa unafanya naye awe na furaha kama yeye anavyokufanya wewe uwe na furaha na kuwa na hali nzuri? Uone kama utakuwa na furaha isiyokuwa na mipaka kuliko hii furaha ambayo unabaki na dosari ya kuona wazi kabisa kwamba humtendei haki Masha. Amara alikaa kimya akimtazama Jay usoni kama vile anasoma tangazo la kumtafuta mlinzi kipofu. Acha nikupe hadithi fupi tu. Mvulana msichana walikuwa wakicheza pamoja. Mvulana alikuwa na mkusanyiko wa marumaru, msichana alikuwa na pipi. Yeye alikuwa na pipi. Mvulana alimwambia msichana kwamba atampa marumaru zake zote badala ya pipi zake, msichana akikubali. Mvulana alificha kando marumaru yake kubwa zaidi na nzuri zaidi, ile anayoipenda kuliko zote, kisha akampa msichana marumaru zilizobaki. Msichana huyo alimpa peremende zake zote kama alivyokuwa ameahidi. Usiku wa siku hiyo msichana alikuwa amelala kwa amani sana, lakini mvulana huyo hakupata usingizi, huku akiendelea kujiuliza iwapo msichana huyo alikuwa amemfichia pipi kama yeye jinsi alivyokuwa ameficha marumaru yake bora. Hii inakuhusu sana. Masha anakupa upendo wake wote, ila wewe unalinda hadhi yako usionekanike una mapenzi na kijakazi maskini. Ndio malumalu ya yule mvulana aliyoificha. Wewe umejificha kwenye kivuli cha hadhi, ila moyoni umeficha mapenzi ambayo yanakutafuna na kukunyima raha. Maadili ya hadithi hii, usipotoa 100% kwenye uhusiano, utaendelea kuwa na shaka katika uhusiano wote ule. Kwa hiyo toa asilimia yako. Amara alikuwa amekaa kimya akiendelea kutafakari maneno ya Jay na hiyo hadithi fupi. Wewe ni kakaangu, na kama unahitaji kutuliza mawazo, hiyo sio dhambi. Lakini unapoanza kumtumia mtu kisha unamkataa kwa sababu ya hali yake ya maisha, hiyo ni hatari. Acha nikuongezee hadithi fupi nyingine tu hapa. Amara akatulia kwa umakini akisikiliza, hakuelewa kama anapenda hayo anayoambiwa au anachukia. Palikuwa na kijana mmoja tajiri sana, alikuwa amelelewa kwenye mji wa kifahari. Hakuwahi kukosa kitu. Lakini kijana huyo alikuwa binafsi, hathamini watu wa hali ya chini. Aliwacheka akawadhalilisha, akiamini kwamba mali za babake zitamfanya kuwa bora kuliko wote. Siku moja akiwa na rafiki zake kwenye picnic, walivamiwa na watu hatari porini. Wote wakawa wametawanyika kwa hofu. Alikuwa karibu kabisa na hatari ni yule kijana tajiri. Akajikuta peke yake, akitetemeka, hana msaada, hana nguvu. Kabla hajadhurika, alitokea mvulana mdogo, mng'avu wa uso, lakini suruali yake ilikuwa na kilaka, viatu vimechoka. Huyu kijana maskini akamsaidia tajiri yule, akampigania, akamvusha mtoni, akambeba hadi sehemu salama. Baada ya tukio hilo, kijana tajiri akamuuliza, mbona umenisaidia wakati sijui hata jina lako? Hunijui na wala sikuahidi malipo. Kijana maskini akasema, kwa sababu hujui leo ni mimi, kesho unaweza kuwa ni wewe. Heshima na utu havina bei, ndugu yangu. Amari alijikuta akiwa na mia chini, machozi yakawa yanamtoka toku Matukio ya uzalishaji kwa Masha yakijirudia kichwani kama anakumbuka filamu asiyoipenda. Kaka Masha huenda hana hela, hana sifa, lakini hujui amani anayokuletea ni thamani ya namna gani. Usiwe kama yule kijana tajiri aliyekuwa amegundua thamani ya mtu baada ya kuwa karibu na kifo. Leo una nafasi ya kuona thamani ya mtu hata akiwa hana vyote. Wewe sio wa kawaida Jay. Maneno yako ni sumu na tiba kwa wakati mmoja. Ena moyo wa mtu ni kama shamba. Ukilima kwa chuki utavuna upweke. Lakini ukipanda heshima na upendo, hata maskini atakuwa utajiri wako wewe. Amara alifuta machozi na kumtazama mdogo wake. Kwa hiyo ni shauri nini? Masha ni mwanamke anayefaa kuwa mke wako. Kwanza kabisa mpe mapenzi ya dhati, halafu uone. Sikia mdogo wangu Jay, umenipa funzo moja zuri sana la maisha. Hakika hii familia inakuhitaji wewe kuliko hata tulivyokuwa tunahitaji shule. Yule simjaribu yule, natangaza ndoa. Muda huo Ani alikuwa anafika hapo alipokuwa amekaa Amari na Jay. Bado mna mazungumzo au? Amna, tumemaliza, ila ngoja nimpe Jay hela. Mimi naenda kufanya shopping kangu hela zangu mwenyewe. Wewe ni nani unanipangia mimi cha kufanya kwa mdogo wangu? Kwenda huko shobo tu. Amari alikuwa ameingia baada ya dakika 5 toka ametoka. Wewe umepanga kumnunulia nini na nini? Aliuliza Amari. Nguo, viatu, kofia hizo anazopenda pama hizo. Kila kitu yani. Amari alimpa Jay pesa nyingi sana, SD milioni na nusu. Pesa ya kujenga chumba na sebule kabisa, kisha hela nyingine nyingi nayo akampa Ania. Ile ndiyo mpa ni yake binafsi. Hii ndiyo kupa, mnunulie simu kali sana kwa ajili yake. Da, kweli kaka ni kaka. Nilisahau kabisa kuhusu simu. Ndio maana nimekuambia usinipangie kwa mdogo wangu. Alifurahia vibaya mno. Upendo aliokuwa anapata hapa hakuwahi kabisa kuupata kabla. Ania aliingia kwenye gari na mdogo wake, safari ikawa imeanza. Magari kama haya nayaona tu kwenye picha aise. Hii Chevrolet Blazer. Yaani ndani humu kama vile kwenye ndege sehemu ya VIP. Alisema je, kwa anashangaa gari ya Ania wakiwa wako ndani. Je, acha ujinga. Kuna magari mazuri kuliko haya. Kwani gari la shangazi BMW X7 na hili lipi kali? Hayo yote makali bwana. Sasa hujapanda la Amari au benzi la Bijaya au magari ya mzee Habuka, magari kama ya Ikulu hivi yani. Safari ilikuwa imenoga na stori za hapa na pale, ndugu wawili kaka na dada. Huko nyumbani sasa. Masha samana na kuomba ndani mara moja. Amari alikuwa amemwambia Masha ambaye alikuwa anabadili mapazia muda huo. Sebuleni kwa Bijaya, Suma na Ula wakiwa wanapiga story. Maana Bijaya hakutaka tena dada wao akaekae tu ndani, alikuwa anahitaji kuwafanya kama watoto wake kabisa. Wote walikuwa wameshangaa kuona Amari anamuita Masha kwa sauti ya upole na unyenyekevu kama hiyo. Hata Masha naye alikuwa ameshangaa. Amari alikuwa ametangulia ndani, huku nyuma Bijaya, Suma na Ula waligonga mikono akimwacha Masha anashangaa tu baada ya kuachia pazia lilokuwa liko mkononi. Jana balaa yani. Yaani tayari kashamaliza kazi. Alisema Bijaya kwa mshangao wa furaha sana. Kwani kuna nini? Akauliza Masha. Si uende huko unapoitwa, acha umbea bibi wewe. Suma alimwambia Masha. Masha alikuwa ameingia chumbani kwa Amari akawa amekutana na Amari na sura ya upole na unyonge kiasi. Amari alimtazama tu Masha usoni kwa zaidi ya dakika 2. Una nini Amari? Mbona unanitisha, unaumwa au? Masha alikuwa amemuuliza Amari kwa wasiwasi wa kujali sana. Hiyo ikazidi kumfanya Amari aone mapenzi alionayo Masha kwake. Machozi yakamtoka Amari bila kificho. Amari akamshika Masha mkono na kwenda kumkalisha kitandani, kisha akapiga magoti mbele yake. Bana we. Akiwa na sura ya unyenyekevu ambayo Masha hakuwa kabisa kuiona kabla, Amari alianza kuzungumza kwa upole na utulivu wa hisia. Najua nimekuwa na makosa makubwa sana. Nilikutumia kama kinga ya hasira zangu bila kuangalia kwamba wewe ni binadamu kamili, mwenye moyo, hisia na utu. Nilikuona kama kivuli na sio kama taa ya kweli katika giza la moyo wangu. Masha, siku zote nilizokuwa nikikukimbia, moyo wangu ulikuwa ukinifuata kwa nguvu zote. Sikuwahi kuwa na amani nje ya uwepo wako. Ulikuwa tulizo la roho yangu na sikuliona hilo kwa wakati. Nilikosea, niliumia, lakini wewe uliumia zaidi. Na hilo linanifanya nijichukie. Mdogo wangu Jenani kanikumbusha kuhusu upendo. Upendo sio jina kubwa, ni matendo madogo tu ya moyo wa dhati kabisa. Na hakuna mtu aliyenionyesha hilo kama wewe. Leo naomba tafadhali nisamehe. Nisamehe kwa kila dharau, kila kimya, kila siku niliyokuwa nimekuchukulia uwepo wako kwa namna ya poa poa tu.
Amari alivuta pumzi ndefu na kumtizama Masha usoni huku machozi yakimtoka. Masha naye machozi yalimbubujika kama maji yakiwa yanatoka kwenye bomba. Maneno ya Amari yalimgusa sana. Masha, nakupenda kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa heshima kubwa. Sijui kama nilistahili nafasi hiyo tena, lakini leo naomba kwa moyo wa unyenyekevu uwe mke wangu tafadhali. Masha alishindwa kujizuia. Alilia kwa sauti ya furaha akamshika Amari kwa mikono miwili. Amari, sijawahi kusikia maneno mazito kama haya. Nakupenda pia sana na nitakuwa mke wako kwa moyo mkunjufu. Wakakumbatiana kwa nguvu, chumba kikajaa ukimya mtakatifu wa upendo wa kweli uliokuwa umechelewa lakini haukukosa kufika. Kumbatio lika watupa kwenye kunyonyana ndimi. Mara Masha akajikuta akiwa kitandani akiwa hana nguo za juu. Amari alimnyonya shingo kwa utundu, akanyonya maziwa kwa utundu sana kiasi Masha alikuwa ameanza kufinya shuka kama vile anataka kulichana hivi. Masha hakuwa mnyonge, na yeye alichezea tango kwa mkono mmoja. Amari alimnyonya kifua, akanyonya tumbo, kiuno na kitovu kwa ustadi wenye msisimuko hali ya juu sana. Hakuishia hapo, alinyonya kitumbua kana kwamba kimepakwa asali. Alitumia ufundi wa hali ya juu kiasi Masha alipiga yowe. Raha kama hizo alizikosa. Na ukweli ni kweli hakuwahi kufanya utundu, ila Amari ana utulivu na ufanisi wa michezo yake yani. Masha alilipa hiyo kwa kunyonya tango kama vile ni mwanamuziki mwenye mizuka yuko juu ya jukwaa anaimba kwa maiki. Masha alinyonya tango hadi Amari akatetemeka miguu kwa akiwa anatoa miguno kama kondoo dume. Dakika kadhaa baadaye Masha alikuwa juu ya Amari akikata kiuno kama vile ametumwa na taifa kuwakilisha kabila fulani hivi na taifa kubwa. Masha alijua kukatikia tango na kulia kwa vilio vya raha ambavyo vilizidi kupandisha mizuka ya Amari. Kama kawaida dakika 8 zilimtosha Amari kupiga mshindo, ila awamu hii aliunganisha juu kwa juu, mechi ikaendelea. Amari akaweka miguu ya Masha yote shingoni. Miguu ya Masha ikawa kama imembana Amari hivi na Masha akawa kanyanyuka kidogo juu. Kisha Amari akawa anaichapa kutokea juu kama anadondokea hivi. Mtindo huo Masha alijikuta akiwa anavunja dafu kila baada ya dakika 5 hadi 7 hivi. Ndani ya dakika 18 alikuwa amevunja dafu mara 3. Masha alibana miguu yake kwa kwenye kifua chake kwa kutumia mikono yake. Hapo alimsusia kitumbua chote Amari, ambaye alikuwa anapiga kama kaambiwa anakufa kesho. Mume wangu, tupumzike kwanza. Amari alikuwa amemsikiliza mpenzi wake na kufosi kupiga mshindo kwa ajili ya mapumziko. Amari, kumbe unajua kiasi hicho, wewe ni mtamu mume wangu. Masha alikuwa ameongea kwa sauti za mahaba. Sikuzidi wewe mke wangu, ni mtamu hadi najikuta sichoki. Sijui kabisa kuunganisha mimi, ila kwako naunganisha hata mara 3 mfululizo. Kweli ndio mke wangu. Asante mume wangu. Basi ngoja niende chumbani kwetu mara moja ku. Chumba chako ni hichi hapa kuanzia sasa. Naomba ukachukue nguo zako na zihamie humo. Mume si, naomba usinichoshe kwa maelezo mke wangu. Nenda bwana, uje mimi nishakumisi. Mara hiyo ushanimisi. Acha kuuliza harufu ya shombo kwenye soko la samaki. Zahara alirudi na kupitiza moja kwa chumbani kwake bila kusalimiana na mtu yeyote yule. Hata mabadiliko ya humo ndani ya tabia hakuzingatia kabisa. Zahara alikuwa na mawazo mengi kichwani. Alikuwa haelewi jinsi anafanya maamuzi ya ajabu kwa Upudo. Hapo alikuwa ametoka kumpa pesa nyingine za ujenzi. Pesa za Upudo. Hapo alitoka kumpa pesa zingine za ujenzi. Pesa za Upudo kutuma kwa mamake, pesa za Upudo kutuma kwa dada zake na kumlipia kodi ya nyumba yake na kumjazia mafuta full tank. Hayo yote kayafanya kwa siku moja. Katoa pesa chungu nzima, ila baada ya kuondoka kwa Upudo ndipo alikuwa ameanza kuwaza kama anafanya ujinga. Bado huyo. Yaani kila akirudi hapa yeye kavurugwa tu, alisema Bijaya. Yaani Dazara anatia hadi huruma. Unakuta naondoka na fulani anarudi na huzuni. Sijui kungelikuwa na houseboy labda na yeye pia angekuwa anatuliza akili zake kwa houseboy, alisema Suma. Mshenzi wewe, kumbe akili una Alisema Bijaya huko anacheka. Mama huyu ni chenga tu huyo, alikazia Ura. Enzo naye alirudi. Habari sasa hizi? Alisalimia Enzo. Salama, karibu kaka. Walitikia salamu yake na Ura. Leo umesalimia? Kipofu kaona mwezi, alishangaa Bijaya. Je, yuko wapi? Je, ana nyota. Hadi umemuulizia? Kaenda shopping na Dania, alijibu Suma. Enzo hakujibu zaidi kama ameondoka zake. Upande mwingine, Walianza kwenye duka la nguo, Nana Coco Fashion. Sasa kakangu, huu ndo chimbo la pamba kali. Wow, karibu mrembo Ania. Duka lilikuwa na wahudumu wengi, ila mmiliki mwenyewe ambaye ndiye Nana Coco alimkaribisha Ania kwa sababu ni rafiki yake. Tumekaribia mrembo. Huyu si ndio kakako uliyempost jana? Jamani, kumbe ni mzuri hadi live nikazani ni filter. Nana Coco alikuwa ameshangaa. Filter ya nyokwe. Je, huyu ndio yule Nana Coco aliyekusifia kwenye Instagram? Nashukuru kumfahamu, ni mrembo. Nana Coco alikuwa ni mrembo kweli na kishepu kiliendana na mwili wake wa wastani, ila mzigo ulijaa kwenye suruali yake ya kike. Asante sana, karibu Jay. Jay alikuwa ameanza kuchagua nguo na Nana Coco muda wote alikuwa anamtazama Jay. Hata baadhi ya wahudumu wake na baadhi ya wateja wa kike walikuwa wanamshangaa Jay. Sio kama alikuwa ni mzuri kupita kiasi, ila alikuwa na mvuto fulani vya kipekee. Jay alijaribu kuvaa suruali ya tracksuit ya blue na prova raba Air Force ndefu nyeupe, juu kabisa kofia pama rangi ya blue. Wow, wow, wow. You are so amazing bro. You kill it. Ania alikuwa ameshtuka jinsi Jay alivyokuwa amependeza. We, mbona umependeza kiasi hichi? Wewe unafaa kuwa modo kabisa wewe. Hapana, jambo naomba picha na wewe. Nguo hizo alizovaa hamlipi. Tutafanya kama tangazo. Na Nana Coco alikuwa ametoa simu yake. Kaka yangu kupiga naye picha SD milioni 1. Oh, nitakupa milioni ila najifungia naye ndani wiki 2. Alisema Nana huku akiandaa kukaa mbele ya Jay na kupiga naye picha. Nana alijichanganya kukaa mbele ya Jay na kugusisha kalio lake kwenye sehemu za mbele ya Jay. Kama tunavyojua, Jay anagawa msisimko wa ajabu. Nana baada ya kujibinua na kugusisha makalio yake sehemu ya tango, alipatwa na msisimko wa ajabu kuanzia kwenye makalio, kwenye kitumbua, kwenye kiuno, kwenye maziwa, sehemu muhimu zenye hisia, mpaka Nana alijikuta akiwa kafumba macho akisikilizia msisimko huo. Ila ilimbidi ajikaze ili asigundulike. Kama watu wangelikuwa makini wangeona alivyokuwa amefumba macho huku aking'ata midomo yake. Nana aliendelea kupiga picha kwa mapozi tofauti tofauti, kisha shida ilikuwa ni ndani ya mwili wake. Akili haikuwa sawa. Alikuwa anahisi kuhitaji tango zaidi ya kawaida. Hakuhitaji kumkosa Jay kwa muda huo. Ania, naomba kuna nguo fulani ni brand yangu mpya nikamuoneshe Jay kama dakika 10 hivi kisha narudi naye. Nana alimwambia Ania. Wapi tena, maana tuna mizunguko mingi sana. Ni store tu hapo humu humu ndani, ila kwenye vyuma vya huko store huko. Poa chap basi. Jarisha tambua Nana anataka nini. Walifika kwenye chumba ambacho kilikuwa kina makabati fulani hivi maalumu na meza moja na viti viwili. Je, usinifikirie vibaya, mimi sio malaya, ila nimeshindwa kujizuia. Sijui una nini wewe, umenigusa tu na tango lako na hisi kulitaka sana. Siwezi kulikosa, nachizika mimi. Jay hakutia neno, alimpiga denda, ila Jay ni kiumbe wa ajabu kwenye mapenzi. Siwasimulii, ila dakika 15 Nana alivunja dafu zaidi ya mara 20. Baki unajiuliza hivyo hivyo. Ila huyo ndo Jay. Nana alichoka kama vile kafanya kazi ya kubeba magunia kwa zaidi ya siku nzima 10 na 15. Tena ni 10 za mechi, 5 za maandalizi. Je, umenifanya nini wewe? Yaani nakojoa kila baada ya kupampu mara 5 tu. Tuondoke, ulimpa Ania dakika 10 na sasa hivi dakika 16 hii. Je, nakuhitaji. Siwezi kukukosa. Alisema Nana huku akiwa anatoa nguo za hiyo brand yake na kumpa Jay. Kaoge, kuna bafu nje ya mlango wapo. Jay alikuwa ameoga fasta na kurudi kavaa nguo hizo, zilimpendeza sana yani. Je, nakupenda, alisisitiza Nana. Nana, umeona leo hii unanipenda vipi? Uko tofauti Je, sijawahi kabisa kupata utamu kama huu. Umependa ngono sio? Acha kuniweka kwenye kundi la malaya Jay, naomba unielewe tu. Nana ni mrembo vibaya sana, ukiacha urembo pia na pesa, mfanyabiashara mkubwa mno wa nguo nchini Sayadi, hususani mji wa Saya. Nana ni mwanamke ambaye wanaume wengi wana ndoto za kuwa naye. Watu wenye majina yao na pesa zao wanamwaga pesa kedekede kwa ajili ya mrembo huyo. Ila leo analia penzi kwa Jay kama vile mtoto analia ziwa kwa mamake. Jay alijisikia vibaya kusikia Nana anamwambia asimchukulie kama kahaba. Jay waga apende kuwa sehemu ya kumfanya mtu ajishushe thamani na hadhi yake. Alimbusu Nana mdomoni. Tuwasiliane Nana, sawa? Poa Jay, I love you. Jay na Nana wakarudi dukani. Oya, kila nguo inakupendeza kakaangu. Au ni mdoli wa matangazo wewe? Alisifia Ania akiwa hajazingatia muda aliokuwa ameutumia Jay na Nana huko store. Jay, una account ya Insta? Nana alikuwa ameuliza. Ninayo. Japo hakuwa na simu kubwa ila alikuwa na account, maana alivyokuwa shule alikuwa anatumia simu kubwa. Shule yao ilikuwa inaruhusiwa matumizi ya simu nje ya darasa.
Nitaji jina lako, nataka nikutage. Atilili J. Jay na Ania wakaondoka wakiwa na nguo nyingi sana, zingine walinunua ila zingine Nana alimpa tu Jay. Safari kaenda kwenye duka la simu ambapo napo alikutana na mdada mwingine kwenye duka la simu, rafiki yake na Ania anaitwa Lami. Karibuni. Ania, huyo ndio yule kakako jamani, ni muhandsome kapendeza. Lami alikuwa amewapokea kwa bashasha Ania na Jay. Mambo, naitwa Lami. Lami ajitambulisha kwa Jay huku akimpa mkono. Poa, naitwa Jenan. Jay, huyo ni yule aliyeuliza kama Jay, huyo ni yule anauliza kama umeoa kwenye comments za ile picha. Anajiita Lamilush. Anajiita Lamilash. Kwanza hii sura yako ni ya mauzo, hebu naomba kwanza hii sura yako ni ya mauzo. Naomba nikurekodi na sifia simu humu ndani, ni tangazo. Kwa hiyo simu tunayoitaka tutalipia nusu au sio? Pesa nyingine malipo ya tangazo Alisema Ania. Haina shida. Jay alichagua simu ambayo aliipenda, kisha Lami akaanza kumrekodi video bila kumwambia aseme kitu gani kwenye video hiyo. Niite Jay nani au Jet Li au Jack Chen. Bwana mimi ni mshamba tu wa Kakara huko. Kwetu Kakara kuna misimu mingi sana. Misimu ya mvua, misimu ya upepo, japo kule hakuna misimu ya joto kali. Leo nimekuja kutoa ushamba hapa Lami matelefoni. Hapa kuna misimu mingi sana. Mimi hapa nimeshika msimu Samsung. Ila kuna misimu mingi zaidi, mi iPhone, mi Huawei, mi Google Pixel. Yani kila misimu unapata hapa. Karibu Lami matelefoni. Wow, umeua. One take ya maana sana, alisema Lami kwa furaha huku akiwa na play video hiyo. Je, kumbe unafaa kuwa brand ambassador? Ani alishangaa sana huku akitazama hiyo video na Lami ilionekana nzuri sana. Ngoja nimpe editor wangu baadaye naiposti. Je, nani alikuwa amemaliza mizunguko mifupi na kuanza kurudi nyumbani. Je, umemfanya nini Nana? Akauliza Ania wakiwa hapo kwenye gari kurudi nyumbani. Bwana acha tuishie hapo katika sehemu ya tatu, tusimalize uhondo wa simulizi yetu kwa sababu bado mambo ni mengi, muda ndio unakuwa mchache. Mimi hapa director Oweni, lakini mtunzi ni Esi Hussein Vumbi. Na anawasha kivumbi kweli kweli. Jamani, timu wa vumbi kwenye tope. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6, lakini WhatsApp 0677062012 na unaipata sehemu ya 6 sasa hivi bila kusubiri. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu Utakumbuka Ushachelewa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5 ni pale ambapo Jay na dadake Ania walikuwa wameenda kufanya shopping na mwisho walikuwa wameishia kwenye duka la simu. Baada ya huyo rafiki yake na Ania kumuona kijana Jay akasema kwamba kama vipi basi afanye naye tangazo. Jana nilikuwa tayari kufanya hivyo. Alichokifanya huyo bibie jana alikuwa amechagua simu ambayo alikuwa ameipenda, kisha Lami akawa ameanza kurekodi video bila kumwambia aseme kitu gani kwenye video hiyo. Jamaa akaanza kusema niite Jay nani au Jet Li au Jackie Chan, bwana Mimi ni mshamba tu wa Kakara huko. Kwetu Kakara kuna misemo mingi sana. Misimu ya mvua, misimu ya upepo, japo kule hakuna misimu ya joto kali. Leo nimekuja kutoa ushamba hapa Lami matelefoni. Hapa kuna misimu mingi sana. Mimi hapa nimeshika msimu Samsung, ila kuna misimu mingi zaidi. Mi iPhone, mi Huawei, mi Google Pixel, yani kila misimu unapata hapa. Karibu Rami matelefoni. Wow, umeua. One take ya maana sana, alikuwa amesema Lami kwa furaha sana huku akiwa na play video hiyo. Je, kumbe unafaa kuwa brand ambassador eh? Ania alikuwa ameshangaa sana huku akiwa anatizama hiyo video na Lami akionekanika ilionekana nzuri sana. Ngoja nimpe editor wangu baadaye nitaiposti. Jay na Ania walikuwa wamemaliza mizunguko mifupi na kuanza kurudi nyumbani. Jay, umemfanya nini Nana? Aliuliza Ania wakiwa kwenye gari kurudi nyumbani. Kilichoendelea msikilizaji utapata ukijua kwa uzuri sana katika sehemu hii hapa ya sita ya simulizi yetu Utakumbuka Ushachelewa. Esi Hussein Vumbi ndo mtunzi, director Oni ndo msimuliaji, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ukija WhatsApp na unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea na simulizi yetu Utakumbuka Ushachelewa.
Alimtazama Ania ambaye alikuwa busy akiendesha gari kwa anatabasamu. Kwa nini unauliza hivyo? Nana baada ya kutoka kule alikuwa amechoka anatembea kama anavutwa hivi. Halafu macho yamemlegea vibaya sana. Akawa na aibu sana. Hasa kukutazama usoni hakuweza. Du. Hiyo ni aina fulani ya umbea eti. Niambie basi umepiga au? Niambie basi umepiga au? Ania alimuuliza Jay na kumtizama usoni kisha karudisha macho mbele kuendesha gari. We chizi au? Jay alikuwa amecheka sana tu. Oya. Pale watu wanapambana hadi namba za simu zake tu ananunua kwa pesa ndefu sana. Kama amepiga unyama sana yani. Jay alipata dada na dada alipata kaka. Ni pipa na mfuniko. Achana naye bwana. Wow, umepiga. Ngoja nitaanza kumuita wifi. Walifika nyumbani kwao majira ya saa 1:30. Mwanangu umependeza jamani, alisema Bi Jaya huku akiwa anaenda kumkumbatia Jay. Ura naye aliona upendezo wa Jay ambao ulimfanya amuone kama sio Jay aliyefika jana. Maana wa leo alikuwa ni mzuri zaidi. Sijui kama hajapata demo huyo. Sijui kama hajapata demo huyo. Ila kwa nini nijiulize hivyo? Hayo si mambo yake binafsi haya. Ura alikuwa anajiongelesha tu kimoyomoyo. Sumari baki kufurahia furahia tu. Suma aliwaza kumpenda Jay ila aligundua kuwa Ura tayari kasha kafa kaoza, japo bado hajajijua. Kwa hiyo akaamua kukausha. Mzee Abuka aliyekuwa anatoka chumbani muda huo alibaki kushangaa mahaba ya mke wake na Jay wakati jana tu walitoka kukosana kwa sababu alikuwa hamtaki Jay. Leo mbona kila kitu ndani naona tofauti? Au ni mimi ndio siko sawa? Alisema Mzee Abuka. Kumbe umesharudi Mzee Abuka. Shikamoo baba. Marhaba, kumbe ulikuwa umetoka kwa shopping? Dada na kaka walinipa ofa. We mimi sio kaka, kwani ulitoka na kaka? Alisema Ania. Lakini katoa hela ya simu. Achana naye, ana shobo tu huyo. Ura, chukua mizigo ya Jay mpelekee chumbani kwake. Bi Jay alikuwa amefanya makusudi kwa sababu anaona kabisa jicho la Ura kwa Jay na kwa jinsi anamtajataja sana asipokuwepo, aliamua kutengeneza ukaribu kwa sababu yeye binafsi anampenda sana Ura, uzuri wake na tabia zake za upole. Njoo tuongee kidogo chumbani mume wangu. Bi Jaya alimshika mumewe mkono na kwenda naye chumbani. Kwanza samahani mume wangu, jana sikuonesha tabia nzuri mbele yako na watoto hususan Jay. Nimekosea, nisamehe mume wangu. Bi Jaya kwa upole alikuwa ameomba msamaha kwa mumewe. Huku akijipakatisha kwenye mapaja. Mumama ila na mahaba, mama ila na mahaba bala. Wewe sasa kijana ila msamaha utasikia. Kwa hiyo umenisamee au bwana kama umenuna basi toka hapa. Au ndani ya mabano msikilizaji. Nimekusamehe mke wangu, najua zilikuwa ni hasira za kukumbuka lile kosa langu lile tu. Aje ni mtoto mzuri sana. Mabadiliko unayoona mpaka sasa hivi tunakaa pamoja na wakina Ura ni yeye kaleta. Jay anajua sana kuhusu thamani ya utu. Anapenda usawa. Ni mtu anayejali sana wengine. Kweli Mzee Abuka alikuwa ameuliza kwa mshangao. Kweli ana roho kama yako ila yeye kazidi. Ni zaidi sasa. Kweli ana roho kama yako ila yeye ni zaidi sasa. Vya kulisi siwaga vinazidi. Mpaka naona amechelewa kuja kuishi na sisi miaka 25 nje yetu. Mzee Abuka alikuwa amefurahi kusikia maneno hayo kwa mke wake. Amani karudi kati yake na mkewe na nyumba kiujumla. Sio hivyo tu, vingine utajionea mwenyewe. Sebleni sasa. Je, umependeza leo mwanangu? Hayo ilikuwa ni maneno ya kwanza kabisa ya shangazi baada ya kuingia ndani akitoka kazini. Asante shangazi, shikamoo. Je, akasema na shangazi yake kabla ya shangazi kuingia chumbani kwake. Alafu kaka Enzo alikuulizia Suma alimwambia Jay. Enzo kamuulizia Jay, Ani akashangaa. Ndio hata sisi tumeshangaa. Yuko chumbani kwake au? Yuko kwake. Jay alianza kwenda chumbani kwa Enzo. Ana nyota kali sana Jay, alisema Ania kipindi Jay akiwa anatokomea kwenye korido. Hivi Masha yuko wapi jamani? Yuko kwa Kamari huko. Tokea muda ule ameondoka. Hi, muda wote huo? Ndio, tena ndani tumeona nguo zake nyingi hata vipodozi vyake. Kwamba kamia kwa Amari au? Sijui, ila nahisi anapigwa kwa sababu kila nikipita nasikia analia sana. Oh, inakufa. Mara baby, unanimaliza. Mani, mtoto mshenzi wewe. Ani alibaki kucheka tu, akili za Suma hazikuwa nzuri. Sijui kaka leo kapaka mkongo. Je, alikuwa amekaribishwa chumbani kwa Enzo baada ya kugonga. We mdogo wangu Enzo, vipi wewe ndani tu kama mwili na makende ya kobe? Nini wewe? Nani makende ya kobe? Ni mara chache sana Enzo acheke kwa sauti, ila mbele ya Jay alikuwa amecheka kama mwehu. Nimesema kama bwana.
Hauna piga nyeto mdogo wangu. Enzo anajikuta akiwa anakauka kucheka kwanza huyo mdogo wake, ila anajizima data alafu amechangamka hata mwenye hakutegemea kabisa yani. Anamuita mdogo wake. Dogo chizi wewe yani. Baby bro hali yako. Jali kwa amemsalimia sasa Enzo. Ah, niko poa. Hivi una nini mdogo wangu? Ushawahi kukasirika kweli kwenye maisha yako wewe? Enzo alimuuliza je, maana alimuona ni wa tofauti sana. Hakuna mtu asiyekasirika kaka, ila ni namna tu ya unajidhibiti tu ndo msingi huo. Mimi waga najali sana kuhusu watu wangu wa karibu, na ndo maana siweki kabisa hisia zangu mbaya mbele yao, kusudi nisiwafanye kuwa na mawazo kunihusu. Napenda mimi ndiye ambaye niwe sehemu ya furaha zao. Una roho safi sana mdogo wangu. Vipi kuhusu na hali yako ya ukimya sana? Enzo alikaa kimya kwa dakika kadhaa kama anawaza jinsi ya kumwambia Jay ili aelewe. Niliishi na watu nikaona kuwa natumia nguvu nyingi sana kuwaelewa, ila wao hawakuwa wananielewa. Nijituma kwao kujituma kwangu, sio ndugu, sio marafiki. Watu wengi hawakuwa wananielewa kama mimi ninavyokuwa nawaelewa. Nikaamua kuwa pembeni nao. Ah, ila shemeji unagedana naye tu, si ndio? Acha bangi wewe. Sawa, wacha nikwambie kitu. Wewe kama kaka yangu, unajikuta ukiwa na marafiki wa karibu wachache sana. Mara nyingi kuna sababu ya jambo hilo kutokea. Ulimwengu mara nyingi huwapa wale watu wenye kusudi kubwa zaidi kipindi kifupi katika maisha yao ambapo unahisi umetengwa na kuondolewa kwenye nafasi za karibu na wao. Huu ni wakati wa upweke unaowafundisha kujitegemea na kuifikiria mwenyewe. Utakuwa na marafiki wengi sana ambao wako kwenye mawimbi sawa na wewe. Mradi tu unawaruhusu watu waingie na unawaruhusu wajue wewe ni nani hasa. Ikiwa unajifanya kuwa mtu wa peke yako muda wote, utaishia kuvutia wale watu katika maisha yako ambao hawakukusudiwa kwako. Na ndio maana kila ukijaribu kurudi kwa watu bado unakutana na watu ambao hawaendani na wewe, kwa sababu hujajiweka kama mtu wa watu, hivyo watu hawakupokei. Katika agizo la kuruhusu urafiki wa kweli na wa kudumu, utalazimika kuwa wewe halisi wa kweli kabisa mwenyewe. Enzo alikaa kimya akisikiliza Jay alivyokuwa anampa madini mazito mazito. Ni elimu ya mtaani ndani ya nyumba ya Mzee Habuka. Upweke una nguvu. Upweke ni msingi wa kujipenda. Unapokuwa na muda wa kutumia peke yako wakati wa upweke, unganisho lako na roho yako linakuwa linapata nguvu na unaanza kusikia angavu kuliko hofu. Angavu ni kama kuona kwa roho. Uwanja wako wa nishati unakuwa na nguvu unapokoma kujichanganya na wengine ambao mienendo yao haiendani kabisa na yako mara kwa mara. Unapaswa kujichagua mwenyewe badala ya kampani bandia. Unapokuwa hauko tena karibu na watu wanaokuwa na kuchosha nguvu yako, unajihusisha zaidi na nafsi yako ya kweli na hisia zako zinakuwa GPS yako. Hakuna tena mkanganyiko unaopata na uwazi wa kina katika kila kipengele cha maisha yako. Unaanza kujaa na upendo kwa sababu unatoa upendo. Unaanza kuvutia upendo. Huwezi kuwapenda wengine kweli ikiwa hujipendi wewe mwenyewe kwanza. Huwezi kuelewa wengine vizuri wakati hujielewi mwenyewe kwanza. Hata kujielewa mwenyewe ni kukubali upweke. Jielewe wewe unahitaji nini na wengine watakuelewa. Enzo alibaki mdomo wazi. Je, una elimu ya saikolojia au? Hamna kaka, ni elimu ya mtatu hiyo ndugu yangu. Yanda, si ungekuja hapa nyumbani mapema na hisi ningekuwa na furaha sana. Muda huo akawa amesikia hodi mlango unagongwa. Ingia, alisema Enzo. Chakula tayari kaka Enzo. Poa, tunakuja. Bijaya, Shangazi, Ania, Ura na Suma na walijiunga, kila mmoja akiwa anashangaa kumuona Enzo akiwa na furaha sana hiyo siku. Alikuwa anaongea na kucheka, ni maajabu yani. Dada Zahara, kaka Amari na Masha mbona hawapo hapa? Aliuliza Jay. Hao wengine wanakuja, ila Zahara akasema yeye atakula baadaye. Alijibu Ura. Huyo Zahara mara nyingi akirudi hapa ni amevurugwa sasa si. Huyo Zahara mara nyingi akirudi hapa ni amevurugwa sasa, sijui wagonjwa anamvuruga au ni vipi? Alisema Enzo. Leo umechangamka sana Enzo, alisema shangazi. Hata mimi sijaanza kula kwa kumshangaa. Sijawahi kumuona hivyo kwa muda mrefu sana. Mara mwisho kukuona kwenye hali kama hiyo ni kwenye mahafali yako ya darasa la 7, alisema mzee Abuka. Ni Jay huyo, na ndio maana nimekuambia Jay atakushangaza sana. Yeye anaunganisha kila mmoja humu ndani. Muda huo huo alikuwa amefika Amari akiwa kamshika mkono Masha, wanatembea kwa mwendo wa wapendanao mithili ya mke na mume.
Kila mmoja alibaki kuwashangaa tu. Mzee Abuka siku hiyo alishuhudia maajabu mengi nyumbani kwake. Amali alivuta kiti nyuma kidogo ili Masha apate nafasi ya kupita na kukaa hapo kwenye meza. Ni mahaba hayo. Kisha Amali akasimama akimtazama kila mmoja kwa zamu, kisha Zaidi alimtazama babake. Jamani, najua ni muda wa kula, ila napenda kutangaza rasmi Masha ni mkwe. Ni shemeji na wifi kwenye nyumba kuanzia hii leo. Watu wakazidi kushangaa, ila Amari hakutoa hata nafasi ya kuulizwa swali, akaongezea maneno. Baba, naomba hata kesho utume wa shenga kwa kina Masha ili tuwe wachumba rasmi kipindi tunapanga masuala ya ndoa. Mzee Abuka alijikuta akiwa anasimama ghafla, uso wake ukiwa umebeba mshangao. Ni akili zako timamu Amari? Ndio baba. Nilikuwa nafungwa na ujinga ambao umejificha kwenye kivuli cha hadhi. Ila je, mdogo wangu alinikumbusha kuhusu thamani ya utu zaidi ya hadhi. Alinikumbusha hadhi ya mtu anachukua muda wake kukufanya uwe sawa. Hadhi ni kubwa kwa mtu ambaye ni sehemu ya faraja yako. Alinikumbusha Jay. Kwa akili timamu, Masha ni mwanamke sahihi. Ananijua hali yangu na kujali. Namuoa. Kesho mwenyewe nitaenda kwa kina Masha na wazee wenzangu kadhaa. Mzee Abuka hata wazo la kumpokonya Amali magari ya kifahari likafia hapo hapo. Alifurahi sana kuona mwanae kaamua kumuoa Masha. Familia ilizidi kuwa na furaha, Jay akiwa ni kiunganishi chao. Jay alikuwa kiungo muhimu sana cha furaha ya familia hiyo. Watu wote wakazidi kumpenda Jay kasoro Zahara ambaye huyo bado hakuwa na ukaribu na Jay. Kitu ninachokipata hapa sijawahi kukipata kwingine pote pale. Ni upendo. Ndugu ananipenda kweli, sio masiara. Hata kama nilifanya juhudi kuwaonyesha mimi ni nani kwao, ila damu nzito wamenielewa mapema sana. Kule kwa mama nilifanya kila juhudi, ila hakuna kilichokuwa nimekiambulia zaidi ya kunyanyaswa na kudhalilika kila siku. Ila jamani, nahisi nimeanza kumpenda yule binti Ura. Na mimi sijapanga kupenda, sijapanga kuoa. Sijui itakuwaje, moyo naona unaelekea kuzama kwake. Sijioni nikiwa mume mzuri. Nina uwezo wa kuwa baba, ila sina uwezo wa kuwa mume. Hata dada zangu sitamani kabisa wapate mwanaume aina yangu. Mwanaume yupo karibu na uchi kama vile ana undugu na mavu. Sitaki kuoa na sifai kuwa mume. Oh, ila msije kuwa kama mimi, ngono sio nzuri kwa afya, unaweza kujikuta ukiwa na nasa na magonjwa. Ila ngono ni zinaa, ni dhambi kwa imani ya dini yoyote ile. Kwa hiyo msio wadhinifu. Msio wadhinifu kabisa. Je, akiwa kitandani kwake alikuwa anaongea na marafiki zake kufikirika sisi hapa hao. Kabla ya kulala alikuwa amechukua simu yake Samsung Galaxy na kuanza kuweka baadhi ya vitu ambavyo hakuwa ameviweka kama akaunti zake za mitandao ya kijamii Facebook, hakuwa na page yake Instagram, hakuwa na mitandao mingine, alikuwa anafungua akaunti zake mpya. Aliingia Instagram, alikuwa na watu wengi sana wamemfollow, wanawake wakiwa wengi zaidi. Na Nakoko naye alikuwa amemfollow na kumtagi kabisa kwenye posti za matangazo. Video clip moja na picha tatu alizokuwa ameposti. Ramirashi naye pia alimposti na kumtagi ile video aliyokuwa amemrekodi ambayo naye alitangazwa na watu wengi sana na kupata likes nyingi na maoni ya kutosha. Jay alianza kutazama posti za Nana Coco. At Nana Coco Styles. Posti caption ya picha ilikuwa new drop, akaweka moto tatu, modo wa dharura lakini amezimisha. Hashtag Nana Coco menswear, hashtag Budian Finest, tagi bai yako aona nachokosa. Ati Lily J. Maoni yakawa yanasomeka. Mama Keisha, huyo ndo wale wanaokuja na mvuto wao wa sumaku. Ana mpenzi kweli huyu? Plate underscore dole akawa amesema, huyo amezaliwa au alitengenezwa? Na anatuambie anapatikana wapi jamani? Akiweka emoji ya kulia na kopa la malavulavu. Ati Quinty underscore Z akawa amesema namba yake iko wapi? Asking for a friend, akiweka emoji ya kucheka. Sandy andamuyunashi ati Sandy underscore Munashi akawa amesema ana mke ama bado tuko sokoni sisi wengine? Ati nene underscore Riches akasema ngoja kwanza, Nana Coco you are not fair, unatupa picha za temptation bila directions. Akiweka emoji ya kulia na kucheka. Ati official underscore mama under D akawa amesema J, mbona unijibu DM zako jamani? Umeniangusha. Ikifuata emoji za kulia. Mwingine akawa amesema nimezoom mara 7 jamani. Hivi ni picha halisi au ni AI? Comment zilikuwa ni nyingi msikilizaji. Wadada walikuwa wanamsifia modo kuliko hata brand ya nguo. Je alibaki kucheka tu. Muda huo followers walikuwa wakimiminika huku DM zikiwa za kutosha. Aliachana nazo akaenda kutazama post ya Lamilash. @Lamilash_telephones_Instagram, post caption ilikuwa inasema, we huyu kaka kaamua kutangaza simu zetu kwa staili yake ya kipekee kabisa. Je kutoka Kakara ameshika msimu wa Samsung. Hii clip imenifanya nicheke hadi machozi. Tagi mtu mshamba wa Kakara aje kubadili misimu yake hapa. Hashtag Lami Telephones, hashtag msimu mpya, hashtag J wa Kakara, hashtag street soul, @LilyJ. Maoni ya followers. @just_nay alikuwa amesema, mbona naangalia hii clip kila baada ya sekunde 10? Akiweka emoji za kucheka na kopa. Huyu mwanamke jamani. @Kamene Queen akawa amesema, we nitafute safari ya Kakala mapema sana. Jackie Chan wa Kakala ameniua na ucheshi wake mimi. Mwingine akasema, je ni mshamba Kakala lakini amechukua moyo wangu hapa mjini. Akiweka emoji za kulia na kopa. Mwingine akasema, mimi natafuta msimu wa namba ya J. Hii misimu mingine sihitaji. Mwingine akasema, huyu jamani, mtu mzima anapendeza hadi kwenye kicheko. Lami, umetuchezea sana leo. Mwingine akasema, J ni mzigo usio na ushuru. Niitieni ulinzi mie. Mwingine akasema, nimeshare hii clip kwenye WhatsApp za family group na kila mtu anapenda Jackie Chan wa Kakara. Mwingine akasema, yani amezungumza kama mtu wa mtaa lakini amependeza kama global brand. Yani global ya brand ya kimataifa. Hawa wanataka kunitoa kwenye reli yao. Wacha nilale mie. Jali tia lock simu yake na kuitupa pembeni akitafuta usingizi ambao ndani ya dakika 5 tu alikuwa ajitambui kwa usingizi. Jamani, ni siku moja tu msikilizaji, mambo yote yametokea ndani ya nyumba ya mzee Habuka. Haya, tuende siku nyingine. Kama kawaida, asubuhi na mapema Jay aliamka kwenda kufanya mazoezi akiungana na Sele ambaye naye alikuwa ameamua kufanya mazoezi. Walifanya mazoezi huku akiwa anapiga stori zao za hapa na pale. Baadaye akarudi ndani akaoga, kisha akatoka kwa kunyata ili akatengeneze supu jikoni kwa sababu Bijaya alimwambia asimuone tena jikoni. We mtoto, unanyata kwenda wapi? Alishtukia sauti ya Bijaya ikimshtua huku akiwa ameshikwa bega. Mama bwana, naenda kunywa maji jikoni. Jikoni friji lipo dining room. Si maji ya moto mama. Toka hapa. Ngoja Ula aje umfundishe kutengeneza hiyo supu, alafu nikikuona tena jikoni ni bakora tu. Dakika 5 baadaye Ula alikuwa amefika jikoni. Bijaya alimwambia Ula akafundishwe na Jay kuandaa hiyo supu tamu. Sasa hapo simeanza kupata moto, unakatia huo uwaga huo. Kisha unatia hayo majani makavu ya evoro. Jay alikuwa anamuelekeza Ula huku akiwa anamsogelea kabisa, yani waligusana. Jay, usinisogelee samahani. Ula alikuwa amehisi msisimuko ambao aliona bora akwepo kusogelea na Jay. Kwani sina kueleza? Ndio, ila usinisogelee. Kwani kila mwanamke ukimsogelea anajihisi kama mimi hivi? Kivipi? Kuhisi kivipi? Msisimuko wa hisia za mapenzi mkali sana. We si uniambie? Alisema Jay kisha kama amemsogelea zaidi Ula na kumkalia kwa nyuma. Jay, mimi namwambia mama. Mama najua kama wewe sio mtoto. Haya basi, nakutania, sikusogelei tena. Jay alikuwa amekaa mbali na Ula kisha kama ameendelea kumwelekeza. Jay, toka nenda sebuleni au chumbani kwako, mimi nishaelewa ili pishi tayari. Ndio nifukuze sasa? Ndio toka, sikutaki hapa. Macho gani yawe kama vile unaomba kitumbua? Ula alikuwa amelalamika baada ya kuona hata macho ya Jay pia kama anamshawishi hivi. Uona matatizo eh. Muda alikuwa ameingia Suma, alimsalimia Jay huku akiwa yuko mbali naye. Eti Suma, wewe ukiwa karibu na Jay unajisikiaje? Jana nilikuwa napishana naye mlangoni. Jana nilikuwa napishana naye mlangoni kwenye kumpisha pale nikageuzia tako. Likagusa mbele ya sura yake. Oh, I say chupi meloa, nikaenda kubadilisha na kutawaza kabisa ndani. Kwa nini lakini Suma? Mbona maneno makali hayo? Ula alikuwa amecheka sana.
Hata Jay naye alikuwa amecheka. Wewe Jay, supu bado? Enzo alikuwa anamuuliza Jay baada ya kusikia sauti yake jikoni. Mpishi sio mimi kaka. Jay alikuwa amejibu na kuchungulia sebule ambapo aliwaona watu wote hapo hapo sebuleni. He, kumbe washaamka. Mbona hawaonekani kama wanaenda kazini wote hadi mzee Abuka? Jay alikuwa ameuliza. Leo Jumamosi wote wapo nyumbani kasoro shangazi, yeye hana weekend. Tena weekend wake ndo wateja mfululu. Suma alikuwa amemjibu Jay. Sawa. Ula alikuwa amepeleka supu dining ambapo watu wote walikuwa wamesogea hapo kupata supu kipindi Jay yeye akienda kuanza chumbani kwake. Supu hatari. Ashukuliwe Jay kumfundisha mkwe ujuzi wa supu, alisema Bijaya. Mama mkwe gani? Akauliza Ula. Mzee Abuka alibaki kutazama tu kwa anacheka. Kumbe Ula ni mkwe? Hapana baba, Ula alikataa. Wewe na ulivyo mzuri, kisura cha Kiarabu mtoto, kishepu hicho cha Kibantu sio poa, ise bonge la wifi. Ani alikuwa amesifia akiwa anapata supu taratibu. Mimi sitaki jamani. Na usikubali kuwa na mtu pole kama yule, Zahara alimwambia Ula. Huna akili zake kama katundikwa drip ya mikojo. Alisema Enzo na kusababisha kicheko kwenye meza ya chakula. Ha! Enzo umekuwaje kwani? Alisema Amari. Muda huo Jay naye alikuwa ameshafika akakaa sebuleni akiwa na ongea ongea ujinga wake tu mwenyewe ila kwa sauti kubwa. Wewe mtoto hauli au? Bijari muuliza. Mimi sipendi supu kwa sababu kule Kakala nilikuwa nakula sana kila asubuhi, hivyo imenikinai kwa muda. Aya, basi ula ukimaliza ukaandae chai mwanangu ale. Mwenzio ale. Mimi sitaki ujue, sio mwenzangu huyo. Jack ameendelea kuongea ongea tu mwenyewe na kufanya watu wacheke kutokana na maneno aliyokuwa anaongea. Good morning kwa sisi mabosi wa home ambao tunaishi kwa wazazi huku tukidai chakula kama tuko kambi ya wakimbizi na kuomba nauli kama tunawasilisha bajeti ya serikali. Mwe huyu nitampasua, alisema Enzo kwa anacheka. Tuko busy na ndoto kubwa akilini lakini balansi yetu ni ya mihogo na kola soda. Mzee Abuka alicheka hadi alipaliwa. Beja naye alikauka kwa kucheka. Ania ndo alikuwa ameacha kula kabisa. Ula alijitahidi asicheke ila alicheka. Suma hakubana kicheko, alicheka sana. Amari na Masha walicheka mno na Enzo. Zara alisonya tu. Tuna maono ya mbali lakini kwa sasa hivi mission ni kumconvince mama kuwa chipsi si anasa bali ni mahitaji ya msingi. Si ndo wale watu wa kuna issue nasikilizia na haso inaendelea ili hadi tuko kitandani tukiwa tunawaza tutaanza lini. Hapo hata Zara alikuwa ameshindwa kukaza, alicheka kwa sauti. Hebu tuache tule supu Jay. Babako mpaka amepaliwa, alisema Bijaya. Jay akaeneza furaha kwenye familia yake. Baadaye Jay alikuwa amekaa na kaka zake wakiwa wanapiga story hapo sebuleni kwa furaha sana. Bijaya aliwatizama huko akiwa anaachia tabasamu pana sana. Kisha akaenda chumbani ambako alikuwepo mume wake. Yaani mpaka Enzo anaongea kwa kucheka kwa furaha. Hizi ni siku mbili pekee za Jay kuwa hapa. Bijaya alimwambia mumewe. Kuna kitu kilikuwa kinamisi kabla ya uwepo wake. Yaani kweli. Huku nje bado ndugu walikuwa na furaha, muda huo walikuwa ndugu wote kasoro Zahara alikuwa chumbani kwake. Hivi Jay, uliwaambia hao masela zako? Amara alimuuliza Jay. Ah, mapema tu. Maandalizi yashaanza huko. Kwa kesho tunaenda. Naenda wapi tena? Akauliza Ania. Acha umbe mtu wa kike, alisema Amari. Muda huo alikuwa amefika Zahara. Ani, twende beach basi baadaye. Wow, poa, tutaenda na Jay. We nawe huyo wa nini? Zahara alikuwa ameuliza kwa chuki hivi. Kama bila Jay mimi siendi. Aya poa basi tuende naye. Nyie kawa shamba, home kuna swimming pool bado mnaenda mpaka beach? Alisema Enzo. Beach na la yake wewe. Ni kweli. Majira ya saa 10 jioni Ania, Zahara na Jay walikuwa wako beach saya. Jay alikuwa mbali na dada zake kwa sababu aliona kama vile wako uchi kwa nguo zao za beach ni vibikini na mitandio miepesi sana. Jay aliona kama anawachungulia dada zake hivi. Aliamua kukaa mbali nao akitembea huku na kule akifurahia mandhari. Yeye hakuwa na mpango wa kuoga. Ania na Zahara walikuwa wanakimbizana kwenye maji mafupi sana. Muda mwingine walikuwa wanatoka hadi nje kukimbizana ufukweni, wakiangushana kwenye michanga na kucheza kama watoto. Hawakujua uzuri wao na miili yao ambayo ilikuwa inawashawishi wanaume haswa kwenye hayo mavazi yao. Walivutia watu fulani ambao hawakuweza kustahimili. Walipangana kuhakikisha kwamba wanaupata huo utamu uliokuwa umefichwa kwenye vibikini hivyo. Zahara ndo alikuwa balaa kubwa kwa sababu ya umbo lake kubwa, makalio makubwa na mahipsi makubwa. Mwili wake ulikuwa unashawishi sio siri.
Ania mwili wake sio mnene, ila umbo lake sasa linavutia sana. Kiuno chembamba, tumbo flati, makalio makubwa kuendana na mwili wake. Mwisho kabisa, wanaume wengi suruali zilikuwa zimetuna kwa kuwatazama Ania na Zahara. Wale motoni tukawafundishe kuogelea. Mmoja kati ya wanaume 8 alimwambia Zahara na Ania baada ya kuwafikia. Balance shobo, kwani tuna shida ya kufundishwa, tulikwambia tujui au? Zahara alikuwa amejibu kwa dharau. Oya, mimi tayari mashine ipo juu ya sisi, tusicheke nao hawa. Kauli hiyo ilikuwa imefuatiwa na kitendo cha mwanaume mmoja kumbeba Zahara huku mwingine akimnyanyua Ania. Kisha haraka alikuwa amekimbia nao kwenda sehemu yenye mawe mawe huko makubwa, upande ambao hakukuwa na watu kabisa. Mwanzo je alijua kwamba ni mambo tu ya beach alivyoona wanaume wengi wamewazunguka dada zake, ila alijua ni tatizo baada ya kuona wanaume hao wamewabeba dada zake na kukimbia nao kwenda upande usiokuwa na watu kwenye kificho cha mawe makubwa. Wamejichanganya. Yule mwanaume aliyembeba Zahara alikuwa na haraka pindi alipokuwa amekimbia naye. Kipindi anakimbia naye alitupa kimtandio cha Zahara, akavuta mikanda asilia, akavuta na mkanda wa bikini. Alifika kwenye sehemu waliofichwa na mawe, Zahara akiwa mtupu anapiga kelele. Watu kadhaa waliona, ila hao ni wababe wa bichi, hivyo waliwaacha tu. Walimuona kama kimbunga hivi haraka ni kwenye mchanga mwingi wa bahari. Wanaume hao ile wanawashusha tu akina Zahara, je alishafika. Mwanaume mwenye uchu zaidi aliyembeba Zahara alishtukia tu teke moja zito la kichwa lilienda kumpigiza kwenye jiwe lilikuwa limechongoka na kudondoka chini akiwa anamwagika damu vibaya sana. Wenzake walishtuka. Mwanaume mmoja akarusha ngumi, ila mkono ulidakwa ukazungushwa kwa nguvu, ikasikika sauti kama ya kuni kuvunjika. Mwanaume mwingine akimfuata Jay kwa nyuma alikutanishwa na teke la nyuma kama punda. Teke lililompata la tumbo na kumfanya ainame chini akiwa kajishika tumbo lake kwa maumivu. Mwanaume aliyekuwa amezubaa akiwa amemshika Ania alipigwa ngumi ya kifua, alikohoa damu. Alimwachia Ania bila kupenda. Jay bila huruma alikamata kichwa cha mwanaume huyo na kukibamiza kwenye jiwe, kisha alikisugua kwenye jiwe hilo likiwa na ncha kali kali nyingi tu. Mama ananiua! Mwanaume huyo alipiga kelele. Alichokaanza kukimbia bila mpango kama mwehu. Yule aliyekuwa ameshika tumbo alifunikwa na teke zito lilikuwa limefanya kichwa chake kizame kwenye mchanga. Wanaume wengine walikimbia maana waliona kabisa ni kifo ndani ya sekunde zaidi 30. Wenzao wanne walikuwa chini, wenzao wanne walikuwa wako chini na mwingine alikuwa anakimbia kama mwehu. Jay alivua t-shirt yake aliyokuwa amevaa akamvesha dadake. Alivua suruali yake nzuri. Siku hiyo alikuwa amevaa suruali pana ya traki. Hiyo alimtupia dadake avae. Mwenyewe asingeweza kabisa kumtazama sehemu za uzazi za dadake japo kaona kwa dharura. Nisubiri ni hawa wamemchokoza Jackson. Zahara alikuwa amevaa suruali hiyo, bahati ilimtosha Jay, yeye alibaki na boxer. Kwa mazingira ya bichi sio ajabu. Jay alikuwa na mwili mkakamavu japo hakuonekanika kama mtu wa jimu, ila mwili mzuri wa kazi kazi yani. Jay alikuwa ameanza kuwakimbiza wanaume hao. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba hawana mbio kumzidi yeye. Jay huko kala alikuwa anakimbiza hadi swala na kuwakamata. Alimfikia mmoja akamchota mtama, akazunguka hewani mara mbili akitokea kushoto kwenda kulia, mwisho alienda chini kama mzigo furushi la mahindi. Kisha Jay akamkanyaga kwa nguvu huku akipiga kelele mwanaume huyo. Jay akamfikia tena mwingine, alimpiga ngumi nzito ya shingo, mwanaume alienda chini shingo yake ikiwa haina kazi. Japo hakufa, ila ingemchukua hata miezi 6 kukaa sawa. Kasi ya Jay ilishangaza watazamaji wengi ambao walikuwa wanashuhudia tukio hilo. Hata Ania na Zahara nao pia walibaki kushangaa tu. Jay alimfikia mwingine na alimdaka na kumtwisha ngumi ya mgongo na kumtengua pingili kadhaa za mgongo na kumfanya mwanaume adondoke chini akiwa hana hata uwezo wa kunyanyuka. Jay akaruka juu kwa sarakasi moja tu na kutua mbele ya mwanaume mmoja aliyebaki. Kaka mwanaume huyo hakumalizia kauli yake. Alipiga kelele, teke lilikuwa limetoka kwenye goti na kulivunjia kwa nyuma. Jay hakutaka maelezo na mtu. Hawa aliwapa stahiki yao. Yaani wamemvua nguo dadake Jakisheni. Jay aliwafuata dada zake, Zahara alimkimbilia Ania. Jay akawafuata dada zake, Zahara alimkimbilia Ania. Zahara kamkumbatia kwa nguvu kwa kilia, hata Ania naye alimkumbatia kaka yake. Haya, tuondokeni. Jay aliwashika mikono dada zake na kurudi nao kwenye gari. Zahara alikuwa amevaa nguo zake za awali na kumrudishia Jay nguo zake. Haya, msijali dada zangu. Ni mambo ya kawaida tu, ni mitihani la hakijaribika kitu. Jay aliwatuliza dada zake. Sawa, Jay, unaweza kuendesha gari maana Hali zetu sio salama kabisa na kuendesha gari. Ania alimuuliza Jay. Najua ila sina leseni. Ania akampa Jay ufunguo. Alinazalo kama ameingia siti za nyuma wakibembelezana, Jay akawa ameingia mbele akawasha gari na wakaondoka. Ilishangaza, Jay alikuwa dereva mzuri tena mjini, ila hawakuwa na hali ya kuanza kushangaa hilo kwa sababu alikuwa amevurugwa sana. Ania alikuwa anazidi kuwa sawa kila muda alivyokuwa anazidi kwenda, ila Zahara alizidi kulia tu kila muda. Jay aliona hilo, alifika kwenye duka moja hivi, aliagiza maji ya baridi akiwa yuko ndani ya gari na aliletewa akalipia. Vipi kaka, naweza kuegesha gari hapo kwa dakika kadhaa? Jay alimuuliza muuza duka aliyekuwa amemletea maji. Bila shaka bro. Kwa shukrani. Jay alishuka kwenye gari, aligusa boneti lilikuwa lina joto kwa kuwa hakutembea sana, hata hivyo boneti alikamata joto kwa haraka. Jay alimtoa dada yake Zahara akamnyanyua na kwenda kumweka mbele ya boneti la gari, kisha akampa maji ya kunywa aliyokuwa amenunua. Zahara alikunywa maji huku bado analia. Jay akamtazama dada yake usoni kwa dakika nzima kisha akaanza kuzungumza. Dada Zahara, walitamani wakajaribu lakini hawakupata hata nafasi ya kufanikiwa. Walitaka kuwabaka lakini hawajawabaka. Hili ni jambo kubwa sana la kushukuru. Una uhai, una heshima yako. Hili ni jambo la kushinda, sio la kushindwa. Iko hivi. Nyie mna nguvu za kupambana, ila Mungu alikuwepo na mimi mja wake nilikuwepo pia. Mimi kaka yenu mdogo wenu. Basi ulikuwa na kusudio la kuja na mimi ili niwe ngao yenu kwenye ile. Sasa unalia nini? Awali niligoma usije na sisi, lakini wewe ndiye msaada leo hii. Bila wewe ningebakwa, tungebakwa. Ania ndani ya gari alikuwa anacheka akimtazama Zahara alivyokuwa anatia huruma kama vile sio yeye alikuwa anakataa kuondoka na Jay. Ania hayuko, sasa hivi mtoto anacheka. Ania naye alikuwa ametoka na kwenda kusimama pembeni ya gari akisikiliza mazungumzo ya kaka na dada. Ya hiyo ni kawaida dada. Wewe hujawahi kuona dada na kaka wanapigana? Kule Kakala kuna dada alipigana na mdogo wake sio poa. Tenge likamtoka, kumbe alikuwa amevaa chupi kubwa alafu limetoboka kwenye makalio, unaambiwa. Basi akatimua mbio kwenda ndani, chupi ndio ikadondoka kabisa. Kumbe alikuwa anafuga rasta bwana. Ania alicheka vibaya sana. He, rasta kivipi? Zahara akajikuta akiwa anauliza huku akiwa anacheka. Ya huyu stori zake za ovyo ovyo sana huyu, za uongo uongo mno. Kama hujui basi usiweke machungu moyoni kama chuma kilichochomwa bwana. Yatakuunguza. Kumbuka, silaha ya kwanza ya mwanamke ni heshima yake, na wewe bado unayo. Mimi kama mdogo wenu nitabaki kuwa ngome tu. Waliojaribu leo walikutana na uzi wa damu yangu. Kisha je ghafla kama amemgusa pua Zahara na kusema kwa utani, alafu unalia hadi pua, alafu unalia hadi pua inatanuka kama baluni ya mtoto. Zahara alijikuta akiwa anazidi kucheka kupitia machozi. Je akaongezea, ningekuwa na kamera leo ningeposti picha ya Crying Beauty yenye pua ya buffalo. Wote walicheka. Zahara akawa amesema kwa sauti ndogo, asante kakaangu Jay, Mungu akuongezee nguvu. Jay alimkumbatia dada yake na kumshusha kwenye boneti. Wakiwa hapo kwenye utani wako na mahaba mazito ya kaka na dada yake, hakujua kuwa Ania alirekodi video clip. Oya, mwache kaangu shobo hizo. Wewe ndio shobo. Lini ulibebwa ukapandishwa kwenye boneti la gari kama wewe kweli dada yake pendwa? Zahara alichangamka sana na kuchambana aliweza. Kubebwa. Mwenzako ananishika mguu mmoja shemeji yake akiwa anapiga show. Mani. Walianza kugombania nani akae mbele na Jay, ila mwisho Ania akakubali kukaa nyuma akishika upande. Saa 2 na dakika kadhaa walifika nyumbani kwao. Ile wanaingia sebuleni tu walipokana na maneno ya kusitusha sana na lawama mfululizo. Yaani nyewe mnatoka tu na mtoto kuanzia saa 10 hadi saa 2. Oyae, mdogo wangu msimzulishe kabisa. Nimeona mmeanza hadi kumposti huko kwa mashoga zenu wa simu. Mdogo wangu sio mtu wa matangazo alisema Amari. Halafu nyie wa kike mnanicha kumzungusha sana huyo mtoto wa kiume. Mnamhadithia mnavaa mataulo gani ya kike au? Yaani Jay, kakosea kukurudisha wewe kwenye uchangamfu yani. Una mdomo mchafu kweli kweli. Maneno ya kunya haswa. Zahara maneno yote hayakumgusa kama maneno ya Enzo. Bijaya, mtoto ni nani hapa au unavuta bangi mama? Ania alimuuliza Bijaya kipindi Bijaya anakumbatiana na mwanae Jay. Mtoto ni uje nani? Kwenu mkubwa ila mtoto kwa mama akui. Je, nani alikuwa anakutana na mahaba mazito? Kukosekana kwa masaa kadhaa tu tayari nyumbani anagombaniwa na makumbato mazito kutoka Bijaya. Je, hana kumbukumbu kama mama yake mzazi aliyekumkumbatia akiwa na akili zake timamu, labda utotoni. Mzee Habuki alibaki kucheka tu, ila alifurahi kuona familia yake kubwa. Alifurahi kuona familia yake na furaha kubwa sana, watoto wake wana amani. Ila bado kila mmoja alikuwa anashangazwa na Zahara ambaye baada ya Jay kutoka kwenye kumbato la mama yake, yeye alikuwa amemchukua na kukaa naye kwenye sofa huku akiwa karibu naye kabisa, hataki kumwachia. Nilijua tu masaa kadhaa ambayo Zahara atapata nafasi ya kukaa na Jay lazima atabadilike tu. Ona sasa, hataki hata kumwachia, alisema Bijaya. Sasa nimwachie mwibe? Oya, mwache kakangu, alisema Ania, ila Zahara ndio kwanza alimkumbatia mkono mmoja wa Jay. Ura, una cha kumuuliza Jay? Bijari mchokoza Ura. Sitaki. Huko bichi katoka kutazama mashepu ya wanawake tu. Ura alijikuta akiwa analipuka kwa wivu. Sebule nzima iliangua kicheko. Ura pia alijishtukia na kutimua mbio kwenda chumbani kwa aibu huku vicheko vikawa vinazidi. Vipi shogangu? Ura alijikuta akiwa anavamiana na Masha aliyekuwa anatoka chumbani kwa Amari. Eti Masha, huenda nampenda Jay eti? Mbona tangia ile siku Jay anafika tuliliona hilo sisi? We mwongo. Ura alikuwa ameingia chumbani kwao akili yake ikigoma kabisa kwamba anampenda Jay, ila moyo wake ulikuwa tayari kabisa kumpenda. Ulikuwa umeshampenda tayari. Masha alibaki kucheka akiwa anaelekea sebuleni na ule akiwa anaingia chumbani kwao. Ule aliingia ndani alikutana na Suma ambaye alikuwa anamalizia kuvaa anataka kutoka. Eti wanasema mimi nampenda Jay. Ula alimwambia Suma. Ni kama pembe la ng'ombe au nundu la ngamia. Ng'ombe hawezi kabisa kuficha pembe zake na ngamia hawezi kabisa kuficha nundu lake. Ndivyo wewe huwezi kuficha kabisa hisia zako kwa Jay. Wewe naye muongo bwana. Basi sawa. Basi sawa. Wacha nikamwambie Jay kwamba nampenda. Tuweke penzi wazi kama Masha na Amari. Acha ujinga Sumaya. Nitakuumiza. Nadhani mwenyewe tayari unajibu kwamba unampenda. Sebuleni watu walibaki midomo wazi baada ya kupewa stori nzima ilikuwa imetokea beach siku hiyo. Bijaya alimnyanyua Jay na kumtizama mwili mzima. Wewe Jay, hujaumia? Bijaya alionyesha hofu ya wazi kabisa. Sijaumia mama. Hapana, twende ndani nikakutizame mwili mzima, alisema Bijaya akiwa na hofu. Mama, niko salama, sijaumia mamangu. Kweli? Ndio. Bijaya alishusha pumzi ndefu sana, akionekana kuanza kurudisha amani. Mama, sisi ndio tulitaka kubakwa, lakini wewe una hofu na mwanao Jay tu, aliuliza Ania. Nyeo malaya wenu tu huo. Mnavaa vibikini, kwani mngevaa tight ndefu na blouse nyepesi msingeweza kuoga au? Nayo migongo yao kama vile gogo la mikorosho, alisema Enzo. Enzo, rudi kwenye ukimya wako wa zamani wewe, alisema Zahara. Toka hapa. Wewe ulifaa uwe dokta wa kutibu vibwengo au misukule. Msitoke tena na mdogo wetu, msije mkamua nyie na homa bwana zenu, mnajidai vibaka kumbe mmekula pesa za watu. Enzo kama kafunguliwa kifungo cha kuongea maana sasa alikuwa analopoka na sio mchezo. Tutawaongezea swimming pool humu ndani, msitoke kwenda beach, alisema Amari. Familia ikabaki na furaha kwa sababu hakuna baya lilokuwa limetokea. Wadada walibaki salama mbele ya ulinzi mkali wa Jay. Mwanangu, nimeona umepostiwa na Ramilashi. Yaani wadada wanakupenda bala. Comments nyingi ni wadada tu, alisema shangazi wakiwa hapo kwenye meza ya chakula. Ula alikuwa anakelwa kweli kweli kusikia wadada wanampenda Jay, ila hakuwa namna ya kuweza kufanya tu. Kwa mara ya kwanza Zahara alijisikia huru sana akiwa na Jay bila kumwaza upudo. Yaani mpaka mwenyewe alikuwa amejishangaa. Mida saa 4 usiku Jay alikuwa anataka kwenda kulala, ila Zahara alikuwa amemng'ang'ania ni kama mtoto anayemganda babake anayetaka kuondoka. Da Zahara, enda kulala bwana, Jay alikuwa amemwambia dada yake. Basi tukalale wote. Hi, we chizi ukalale na kakako? Aliuliza Amari. Muda huo mzee Habuka na Bijaya walishaenda zao kulala, sebuleni walibaki watoto tu. Kwani si ndugu sisi au? Mbona kule bichi nilivuliwa nguo na akanivisha? Kwa mfano naumwa hoye, Huwezi kunihudumia kuniogesha? Lakini huumwi, akasema Amari. Wacha nikalale. Wacha mimi nikalale. Hayo ndo madhara ya kujifanya mjampokea vizuri awali. Sasa hivi unaona akienda kulala ni muda mrefu sana utakuwa umemkosa. Kalale Ania bwana, ukiwa hapo unaninyima nafasi. Yaani Ura ni kama alichomwa sindano ya mkojo wa kenge hivi. Ura, hebu kaa kimya, sitaki maneno yako ya kunya mie. Basi poa, tunalala hapa pa sebuleni, acha nikachukue shuka. Jari kwa kumwambia Zahara, naenda kukuletea. Jari baki kucheka tu na ndugu zake wakina Amari. Zahara karudi na shuka akajifunika Zahara akiwa amemwegemea kaka yake ubavu. Ubaridi wa AC muda wote wa usiku ilikuwa inasikika vizuri sana. Kwa kesho Mungu akipenda. Je, kesho safari jiandae. Amari alikuwa ameaga ndugu zake. Poa kaka, mimi niko tayari. Sebuleni kabaki Zahara, Jay na Enzo. Enzo, sipo naangalia movie? Jari muuliza Enzo. Mpaka asubuhi. Safi hiyo. Ura akiwa ndani usingizi hakupata kabisa, alikuwa anamuwaza Jay tu muda wote. Alikuwa anarudia tu kutazama clip ya Jay kwenye page ya Ramindash. Ila maoni ndio alikuwa anamkera sana. Hawa wanajifanya penda penda sana. Ura alikuwa amewatusa, alikuwa ametoa maoni wote. Sebleni, Jay, unajua wewe ndo mtu ambaye unanifanya niwe sawa nisimwazie shemeji yako. Wewe shemeji yako waga na muwaza kupita maelezo. Halafu nimempenda kupitiliza hadi najishangaa. Ila leo nikiwa nipo karibu na wewe ndugu yangu, najihisi huru sana. Zahara kamsimulia Jay kila ambacho huwaga anamfanyia Upudo. Kisha baadaye anajutia, ila bado anarudia tena na tena. Pesa anazompa Upudo kwa mipango ya biashara, ila Upudo hafanyi biashara. Hata kununua kiwanja ambacho kashatoa pesa kijengo ila hakijajengwa, na kila siku anazidi kutoa pesa tu. Zahara alitumia masaa mawili kumsimulia Jay visa vyote vya Upudo. Najiona mjinga nikiwa nipo naye. Najutia, ila kiniambia jambo lote lile nasahau kila kitu. Usijali, kesho na safari ya kwenda Kakara na Amari. Twende wote tukamalize hilo swala uwe huru. Kumaliza kivipi Jay? Unaniamini? Jay alimuuliza Zahara. Sana. Zahara alijibu kwa uhakika. Kesho tutamaliza hilo swala. Sawa. Zahara alikubali ila kuelewa wanamaliza vipi huko Kakara wakati Upudo anaishi Saya. Ania kabla ya kulala aliposti video clip Jay akiwa anambembeleza dada yake Zahara muda ule. Kipande kilichoposti ni kile ambacho Jay alikuwa anampa Zahara story yake ya uongo na ukweli ili kumchekesha we sawa. Hiyo ni kawaida dada. Wewe hujawahi kuona dada na kaka wakipigana? Kule Kakara kule kuna dada alipigana na mdogo wake sio poa. Tenge likamtoka, kumbe alikuwa amevaa chupi kubwa alafu limetoboka kwenye makalio unaambiwa. Basi akatimua mbio kwenda ndani, chupi ndio ikarondoka kabisa. Kumbe alikuwa anafuga rasta bwana. Video clip ilikuwa inamuonyesha Jay yuko mbele ya Zahara aliyekuwa amekaa mbele ya bonnet akiwa anampigia story hiyo ambayo ilimfanya Zahara acheke. Video clip ilikuwa imepata watazamaji wengi sana ndani ya dakika chache tu. Kwanza pozi lile lilikuwa linavutia sana. Picha pili ni ucheshi wa Jay. Instagram comments chini ya posti ya Ania kuhusu Jay akimbembeleza Zahara. Atinana_Koko akawa amesema huyu kijana ni gold. Akiweka vimacho vya kopa kopa kwa emoji. If this is how he talks to his sister, basi mpenzi wake atatulia kama malkia. Tafadhali Ania, tag me kwenye comment yake ya mwisho. Ania_hub kama reply kwa kujibu, we chizi, namba zake si unazo wewe, wifi mpya in town. Labilasha akasema Jeteli huyu ni blandi ya moyo wa mtu kabisa, msanii mcheshi mkarimu. Tunahitaji company naye tena. Tafadhali tuwasiliane DM. Ania Hub akareply, njoo na SD milioni 1 cash. At official_Tina J chupi likatoboka kwenye makalio akacheka kwa emoji. Huje nani ana roho ya furaha jamani. Tafadhali anayejua namba yake ani DM. Ati pleti_Kevo akame comment, naombeni location ya Kakara, nataka kuhamia huko tu nikasikia hizi story live. Mwingine akawa amesema iseje nani ni soft boy mwenye roho nzuri, mbona kama nampenda kwa haraka hivi. Mwingine akasema hivi anapendwa? Anataka mchumba? Niko tayari kutuma bio yangu sasa hivi. Akiweka emoji ya kucheka. Mwingine akasema Jay ni king of vibes. Kama anachekesha dadake hivi, basi mpenzi wake kila siku ni furaha tupu. Mwingine akawa amesema nina namba ya Nana Coco. Nikikosa ya Jay nitamtafuta kupitia kwake. Akiweka emoji ya kucheka na moto. Ula alikuwa anapita kwenye comment zote, alikuwa anatamani kuzifuta ila page sio yake. Ania ana comment tu eti wifi mpya in town. Kaafala, alijisemea mwenyewe Ura. Mida ilienda, sebleni wote walikuwa wamejikuta wakiwa wanapitiwa na usingizi. Sio Jay, sio Zahara wala Enzo, wote walilala. Siku hiyo Jay hakuamka kufanya mazoezi kwa sababu alichelewa kulala, ila saa 12 aliamshwa na Amari. Wa mida tuondoke. Oscar tayari yuko nje hapo. Amari alimshtua. Da, kumbe asubuhi tayari. Na Zahara, jiandae basi tuondoke. Jay alikuwa ameongea kiuchovu kwa wa usingizi wakati ananyanyuka. Huyo tunaenda naye wapi tena wewe? Huko kwa Kakara. Jay alikuwa amemjibu Amari. Oya, kufanya nini? Utachelewa na mjua huko kujiandaa kwake huyo. Afanya fasta dada. Je, hakumjibu Amari zaidi alikuwa amesisitiza Zahara huko naye akiwa anaenda chumbani kwake kujiandaa. Enzo yeye aliamka na kuingia zake ndani. Dakika 13 baadaye Jay alikuwa tayari kajiandaa. Akiwa anatoka chumbani kwake alikutana na Ura akiwa amesimama nje ya mlango wao. Za asubuhi Ura. Poa tu unatoka. Ura alikuwa ameonekanika alikuwa na shauku sana ya kumuuliza Jay swali hilo. Yes, natoka vipi, kuna shida? Ura hakuwa amepanga kuongea na Jay ila alikuwa na shauku ya kujua kama anataka kutoka. Jay kwa kuwa alikuwa ni mtu wa totos alitambua Ura tayari alikuwa katekwa na upendo. Jay si mdogo wa umri, mkubwa wa mambo. Akaanza uchakaramo tangia darasa la 5. Macho ambayo alikuwa na mtazama huyo Ura alimfanya Jay kutambua hisia za wazi kabisa. Jay akamsogelea Ura na kumshika kiuno na kumtazama usoni kwa sekunde kadhaa. Ura alikwepesha macho ila alimkumbatia Jay kwa nguvu sana. Leo kumwambia asimsogelee ila alitamani asiachiwe na yeye. Miguuni ya Azali ilikuwa imewatoa Jay na Ura kwenye kumbato hilo. Ura alijisi aibu, alitembea kuelekea jikoni. Usijali wifi, utamkumbatia akirudi mpaka uchoke mwenyewe, alisema Zahara. Ura alikuwa ameishia kutabasamu tu na kuingia jikoni. Zahara na Jay wakawa wametoka nje ambapo aliwakuta Amari akiwa pamoja na Oscar. At least leo kawahi, maana anajiandaa kwa masaa mengi sana we. Acha majungu kaka. I say, mimi napenda sana kutembea na Zahara, alisema Oscar. Kuongozana na mimi sio kutembea, ila mimi sipendi hata kukuona. Nitakuoa tu hivyo hivyo, utanipenda ndani ya nyumba. Tena huyu anataka kuleta uzito wa safari huyu, alisema Zahara huku akiwa anacheka. Ghafla walimuona Ania akiwa anakuja kwa mwendo wa kuwahi akiwa yupo tayari kwa safari. Huyu naye wapi tena? Akauliza Amari. Huko kwa mnapoenda nyinyi, alijibu Ania. Huyu naye anapenda sana kutembea naye. Sio kutembea, mimi nakupa hata Jay akawahi kumziba mdomo Ania, maana alikuwa anajua mdomo wa Ania maana alikuwa anajua domo la Ania linalopoka. Wenzake walibaki kucheka tu. Haya tuondokeni. Oya, yani mimi nilibaki na wazee hapa? Ah, sio kweli. Enzo naye alikuwa amefika akiwa anagoma kabisa kubaki nyumbani. He, sasa imekuwa safari ya familia. Haya sasa tuondokeni, alisema Amari. Safari ya wengi ni baraka bwana. Mimi nimependa, alisema Oscar. Ila afadhali Enzo ni dereva mzuri sana wa masafa. Utaendesha gari, alisema Amari. Leta funguo tuondoke. Waliingia kwenye gari Cadillac Escalade Sport Platinum lenye siti 8. Mbele siti 2 ya dereva na abiria, kati kuna siti 3 za abiria, nyuma siti 3 na nyuma siti 3. Mbele alikuwa amekaa Amari kwenye kiti cha pembeni na Enzo kwenye siti ya dereva. Kati alikuwa amekaa Jay na Zahara, nyuma kabisa alikuwa amekaa Ania na Oscar, na bado kulikuwa na nafasi za watu wawili kukaa. Kuna gari imetangulia na vifaa fulani hivi, imetoka tangia saa 11 na wasitawahi sana, alisema Amari. Si tunaenda Kakala moja kwa moja au? Akauliza Enzo. Ndio. Enzo ni kama kichaa kapewa rungu, akiwa nyuma ya usukani anashika roho mkononi. Mwendo wa dakika 35 tayari alikuta gari ambalo akina Amari walitanguliza na vifaa. Walilipita ndani ya dakika 10 gari la vifaa halikuwa hata na dalili ya kuwafikia. Ndani ya gari stori zilikuwa za kutosha sana za hapa na pale. Raha sana nimekaa na mlembo wa taifa, alisema Oscar. Nyamaza ni kunyonye. Watu wote walimgeukia Ania aliyekuwa ametoa neno zito sana. Mnashangaa ni kwani hamjui nyie, eh? Kama kala kimba la mbwa hivi, linalopoka kishenzi yani, alisema Enzo. Mna tofauti ndogo sana, hata mwenyewe analopoka vibaya sana, alisema Zahara. Ila Enzo hatukani, alisema Amari. Ndio tofauti yao. Ania kazoea kwenda shamba kufuata kalanga, anakutana na wabeba mzigo wana matusi ni balaa. Sema je, una upendo sana na unapenda sana watu wa fly, watu wapendane, watu washikamane. Mimi wewe ni role model wangu aise, alisema Kenzo akiwa busy tu kuchapa mwendo. Hata mimi napenda kuwa kama Jay, ila nashindwa. Sisi kwetu watu wanagombana, sasa mimi ni kaka yao, ila siwezi hata kuwafanya wawe na maelewano. Upendo wa kweli unakosekana kwenye familia yetu, alisema Oscar. Mimi waga najitahidi sana kuwaweka sawa hawa ndugu zangu nikiona hawako sawa. Ila je, yeye hiyo ndo yeye. Yaani yeye ndo huo mfumo wa kuwarudisha watu kwenye furaha na upendo. Alisema Amari. Hebu nielezee unafanyaje? Maana mimi hata kwenye mapenzi nakwama sana ise. Unakuta napenda na isha tupatupu. Oscar alikuwa ameongezea. Ni ile hali unapenda bila kiwango chochote kile, unapenda ikiwa hurudishiwi upendo wala fadhila, japo unajitoa sana kwa mtu unayempenda. Zara kaongezea mjadala. Mimi na falsafa zangu ninazoziamini, alisema Jay na kusababisha umakini kutoka kwa wenzake wote. Huwezi kumina kutoka kwenye kikombe kitupu kama hujajipenda wewe mwenyewe kwanza. Usijaribu hata kuwapa wengine upendo. Najua inaweza kuonekanika kama msemo wa kawaida, lakini ni ukweli. Unataka kugawana muda wako, nguvu zako, moyo wako, anza na wewe mwenyewe. Huwezi kutoa upendo ambao hujajipa kwanza. Kama vile huwezi kuwapokea wengine ikiwa hujajikubali wewe mwenyewe ndani kabisa kutoka kwako mwenyewe. Umeshapoteza muda mwingi ukiwa unatoa, ukiridhisha, ukikubali kila mtu hadi umemsahau mtu muhimu zaidi kwenye picha ni wewe mwenyewe. Simama kidogo nafikiria, ni lini mara ya mwisho ulichukua muda kujitazama kweli kweli, kujipenda bila masharti? Ni lini uliwahi kukubali kila kasoro yako, kila kosa lako, kila tabia yako ya kipekee? Ni lini uliamua kuwa thamani yako haitegemei ridhaa ya mtu mwingine? Unapoanza kujipa upendo, kukubali hali yako na kujielewa kwa kina, ndipo miujiza huanza kutokea. Hapo ndipo nguvu zako hubadilika, mipaka yako inaimarika na kujithamini kwako hupaa juu. Ulimwengu utahisi kuwa tofauti kwa sababu wewe umebadilika. Anza na wewe. Jay alitumia akili kushusha nondo ambazo zinamlenga kila mmoja. Hakujibu kama anamjibu Oscar au Zahara au mtu yeyote ule. Alitoa maelezo ambayo yalimgusa kila mtu. Ile jamaa una kichwa. Baada kama 10 hivi za ukimya wa kuyatafakari maneno ya Jay, ndio Oscar alikuwa ametia neno. No mayani, falsafa kali sana, alisema Enzo. Baada ya masaa kama 5 hivi alikuwa ameingia Kakara. Walifika maeneo ya sokoni ambapo Jay aliwaambia wakina Dante waokute hapo, na kweli walifika mapema tu. Wakina Dante waliwapokea rafiki zao kwa bashasha sana. Kwa siku 3 tu, ila mwanetu umebadilika, umeng'aa vibaya sana ise, alisema Dante akiwa pembeni ya gari la kifahari. Kaka, kamezaliwa mjini kweli mtu kwao bwana, alishangaa Samado. Huku ulikuwa pauka tu mwanetu, alisema Amos. Jay aliwatambulisha ndugu zake kwa marafiki zake na marafiki zake kwa ndugu zake. Dakika 5 baadaye walifika Latifa na Mama Joeli. Hao nao walikuwa kwenye mpango, maana Latifa ni mbunifu mzuri sana wa juisi na Mama Joeli ni mtaalamu wa kutengeneza mabegi na mikoba ya ngozi. Latifa alimkumbatia Jay maana alishindwa kabisa kujizuia. Nimekumisi sana Jay, ni siku 3 kama miaka 3 jamani, alisema Latifa. Kaka, huyu kaka, alisema Ania, maana alikuwa anaona hisia za wazi kabisa Latifa. Hata hivyo Mama Joeli naye hakuvunga baada ya Latifa naye alimkumbatia Jay. Da, tatizo nyota, simu yangu yenyewe haina leli. Da, tatizo nyota, simu yangu yenyewe haina leli, alisema Oscar na kufanya watu wacheke. Kwanza wakatafuta sehemu wakala vyakula vya Kakara. Walithibitisha ni kweli watu wa Kakara wanapika vyakula vitamu mno.
Kweli bwana, huku kuna vyakula vitamu kama alivyosema Jay. Ania alikuwa amekubali. Bila kupoteza muda walitafuta sehemu wakikaa, kipindi ambacho gari la vifaa nalo lilikuwa linafika. Amari na Oscar walikaa sehemu moja na wakina Dante. Amari na Oscar walikaa sehemu moja na wakina Dante, Samadu, Amos na Majoeli wakaanza kujadili. Jay na wengine walikaa mbali kidogo wakipiga story na kutazama mandhari ya Kakara. Uzuri Majoeli alikuwa na simu kubwa, alionyesha kazi zake. Wewe dada, hizi umetengeneza wewe kweli? Amari alikuwa ameshangaa baada ya kuona mikoba mizuri sana ya kisasa na mabegi. Ndio. Ila hapo sijatuliza sana kichwa, ndo maana unaona kama vile havieleweki. Acha utani. Hivyo havieleweki? Ina maana uwezo wako unaweza kutoa kitu bora zaidi ya hivyo? Akauliza Oscar kwa mshangao. Natengeneza vitu vizuri. Hivyo mbona vya kawaida tu? Samadu yeye alikuwa amebeba sampo zake kabisa kwenye kiroba. Alitoa viatu pia 10 tofauti na mikanda 10, waleti 10 na mabegi 10. Kubaba. Hii mikono au mashine? Oscar alikuwa ameshangaa baada ya kuona vitu hivyo. Mikono hiyo kaka. Hadi majina unaandika? Safi, alisema Amari. Yes, kwa hiyo hapo jina la brand yetu tunaandika. Yes, kwa hiyo hapo jina la brand yenu tunaandika. Brand yetu maana sisi kitu kikipita kwa jeni chetu. Chetu hicho. Na ni kaka yake, kwa hiyo ni kaka yetu. Kwa siku na sehemu tunaenda tutarudi baada ya dakika 20 hivi. Je, alikuwa ameaga huko kana nyanyuka na Zahara. Na mimi nakuja. Ani alimfuata wakawa wameingia wote kwenye gari. Kwa usichelewe sasa, alisisitiza Enzo. Eda alikuwepo maeneo ya sokoni, alifanikiwa kumuona Jay akiwa na ndugu zake. Alipendeza vibaya sana. Alikuwa anang'aa, anaonyesha nuru kwenye uso wake wenye furaha. Eda na roho yake mbaya hakupenda kumuona Jay yuko kwenye furaha kama hiyo. Alienda kwa babe wa kijiji kupeleka ombi lake. Alienda kwa babe wa kijiji kupeleka ombi lake. Uzuri na ubaya, mkuu wa kikundi hicho cha babe alikuwa anampenda sana Eda, mrembo wa kijiji. Halafu watu humtambua anatoka kwenye familia ya matajiri wa kijiji, Mama Warida au Dada Farida. Gumbo, leo nakukubali na nakupa utamu, ila kwa sharti moja tu. Eda alikuwa ameongea mbele ya Gumbo, mwanaume mwenye mwili mkubwa sana, aliyejazia jazia hivi, mweusi ti mpaka anatisha. Sharti gani mrembo? Au nikupe roho yangu? Kule yule mdogo wangu Jay leo kaja hapa kijijini. Nilimsikia Latifa akiwa anasema kwamba kuna watu kawaleta hapa alafu wanaondoka. Nataka mfanye hivi, kipindi akiwa anaondoka mwatinge njiani. Yule Jay mumpige, mumvunje hata miguu. Sitaki kuona akiwa anatembea kwa furaha. Kwa wewe mrembo, hata kumua tunamua sisi, alisema Gumbo kwa sauti yake nzito sana. Kumuua? Ndio, hakuna kesi, Mganga Dude yupo. Ewa, ni wazo zuri sana. Uweni kabisa. Najua Mganga Dude yupo, kesi inapotea tu. Eda alimsindikiza na busu zito Gumbo, hiyo ikazidi kumtia kichaa Gumbo. Eda akaachia mkono wa Gumbo na kugusia kwenye mapakalo yake makubwa. Dogo na mchinja na kuletea kichwa. Dakika 20 kwa mwendo wa gari, Jay alikuwa amefanikiwa kufika kwa Mganga Dude akiwa na Zahara na Nia. Mganga Dude alishtuka kumuona Jay yupo na sura za mtu ambaye huaga anamloga sana kupitia mteja wake Upudo. Je, nini kitaendelea? Msikilizaji, kile kitakachoendelea basi kutana nami katika sehemu ya 7, nitakusimulia kwa uzuri sana. Mimi hapa nikiwa director Oweni, lakini simulizi hii hapa utakumbuka ushachelewa, ikiwa imeandikwa na S Hussein Vumbi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, utaipata mpaka mwisho, lakini WhatsApp 0677 062012 unaweza kuipata yote sasa hivi bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 7 kuendelea na burudani yetu. Mpaka wakati huo, bye bye.